Madhabahu zao, sadaka zao na matamko yao. Na kwa jana tumezungumza kwa habari ya makuhani wa nuru vizuri kwa kina, si ndio? Na huku upande huu tukaanza kugusa pia makuhani wa giza na kazi zao na namna ambavyo wana influence maisha ya watu, lakini nilikwambia makuhani wa giza wapo. Kabla sijaenda sana kwa maandiko na mifano, naomba nikuoneshe makuhani wa giza na kazi zao kwenye Biblia kabisa, practical. Mji fulani ulikuwa unaendeshwa na wachawi na wakuu wa giza kwa vitendo kabisa, sio kwa imani. Yaani unajua kuna ile unaunga kitu, unaunganisha unaunganisha afu upate ujumbe, na kuna ile tukio halisi la kishetani linafanywa na watu. Ezekieli sura ya 11 anzia mstari wa kwanza nikuoneshe. Haya mambo yapo kila mtaa, kila kijiji, kila nchi, kila wilaya, kuna watu wanafanya hivi. Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza. Uko tayari kusoma? Tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Hapa ni kanisani, nyumba ya Bwana ni kanisani. Kwa roho ya Bwana mtu yuko nyumbani, lakini roho ya Mungu akampa kama maono au ndoto, akajiona yuko sehemu fulani upande wa mashariki wa nyumba ya Mungu. Maana yake nyumba ya Mungu ilikuwa na milango labda minne inaonekana. Moja kati ya lango kulikuwa na lango la upande wa mashariki, watu wanaingilia mashariki, wengine wanaingilia magharibi, wengine pande nne zilikuwa na milango minne ya kuingia kwenye hekalu la Bwana. Kwa roho ya Mungu akamleta hadi upande wa mashariki, mlango wa mashariki wa hekalu lao. Roho elekea upande wa mashariki. Natazama mahali pa kuingilia pa lango. Angalia mambo haya. Mahali pa wapi? Pa kuingilia pa lango walikuwako watu 20 na wangapi? Ni kama anaota ndoto, lakini sio ndoto, ni tukio halisi. Yaani wakati wanadamu wanapolala kuna wanadamu wanakuwa macho. Ehe. Watu wako ngapi? 25. Hadi amehesabu kabisa, 1, 2, 3, kajua hadi idadi 25. Na kati yao akawafahamu baadhi. Katika hao 25 akawajua, yani kabisa anawajua. Asubuhi ukiamka unajua ni mzee Muhammad, huyu ni mama Salome, huyu ni, yani kabisa unajua hawa hapa. Akawaona kabisa sura zao, wanaendelea na kikao, na akapata neema ya kusikia hadi wanayoongea kwenye kikao kuhusu mji. Katika yao akamwona Yaazania. Mtu anaitwa nani? Yaazania, mwana wa Azuri, hadi baba yake anamjua. Fulani fulani. Wa pili alimuona Pelatia mwana wa Benaya. Na hawa kwenye jamii ni viongozi kabisa wa kiserikali. Kumbe wana kofia mbili. Asubuhi ni viongozi wa serikali, usiku ni viongozi wa kiroho. Kuna watu ninyi mnawaona hivi nje, mheshimiwa we. Usiku ni wataalamu. Mchana mbunge wa jimbo fulani, usiku mtaalamu. Kwa hiyo sasa unaona kama hivi, yani ni watu kabisa anawaona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Sasa kama alikuwa ni madiwani, ni wabunge, naelewa eh? Ukiangalia nje ni wakuu, huku uraiani ni viongozi kabisa. Wamepita kwa kula, wamechaguliwa. Wananchi waliwachagua. Ila walifikiri wamewachagua kwa sababu ya uwezo, kumbe waliwaraza usingizi wananchi, wakapiga kura bila kujua wanapigaje. Wakuu wa watu. Mstari wa pili. Akaniambia, hiki ndio ambacho tunakifanya wiki hii yote kuanzia leo mpaka Ijumaa ijayo. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu. Kumbe kuna sheria za uovu zinatungwa na watu kwenye vikao vya kuzimu vya kishetani usiku, halafu wanakwenda kuzipitisha au wanatoa kama ujumbe au haraka fulani, halafu ninyi huku raia mnaishi mambo ambayo watu wameshafanya kama sheria rohoni upande wa giza. Hao watu walikuwa wanatunga nini? Uovu, wanatunga uovu. Wanatunga uovu, ingawa huku raia ni mwenyekiti wa mtaa, labda mwenyekiti wa sijui wa kata, diwani, mbunge, yani raia, mkuu wa wilaya, nani, ila ni wachawi. Wanatunga uovu. Lakini cha pili, wanatoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka ni kama jamani yenu wanaaminiwa, wakishauri kitu serikali inapitisha, wakishauri hiki ila kumbe sio watu wazuri. Kwa nje ni watu, rohoni si watu, ni mawakala wa kuzimu, ni makuhani wa kuzimu. Wanapitisha maovu na wanatunga mashauri mabaya kwenye mji. Tuende jambo la mstari wa 3.
Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Kwa hiyo watu walikuwa wanazuia mtu akijaribu kujenga kwenye ule mji ujengi. Kwa kuna mahali ukienda, kwa mfano hapa kuna sehemu ukienda watu hawajengi, yani nyumba zote nyingine iko kwenye ni msingi huko miaka 10. Mwingine nyumba aliinua mpaka mahali fulani, sasa hivi kuna kichaka ndani ya nyumba. Wengine mpaka wameanza kupanda mahindi ndani ya nyumba iliyokuwa inajengwa. Nyumba pagare linapandwa mahindi. Bora sasa tusikose yote, bora tutumie ardhi kupanda mahindi. Mwingine imeishia kwenye renta. Mwingine tangu aweke manani haya nini skenti za kuwezeka zina miaka 3. Sasa kumbe wao wanafikiri ni kawaida, ni hali ya uchumi ya eneo. Kumbe kuna watu wametunga sheria inasema wakati wa kujenga nyumba si karibu. Kwa hiyo yeyote atakayejaribu kujenga ndani ya miaka hii 30 hajengi. Wengine wameweka sheria, unanunua kiwanja ila unakiacha mwenyewe. Unanunua kiwanja unakiachia mwenyewe, unapanga mahali unaondoka mwenyewe. Ni sheria. Nyinyi mnafikiri mambo yanatokea tu kwa bahati mbaya. Unasikia nyumba fulani watu wapangaji hawakai. Sio hawakai, kuna sheria. Unaweza kuta hata muhusika ajui, ila kuna watu wamesema nyumba yoyote haikalishi watu. Kwa hiyo hawa ni watu wanasema rohoni, alafu matokeo tunayaona mwilini. Wasemao huko huko rohoni, lakini wanasemaje rohoni? Wakati wa kujenga si karibu. Wakati wa Tanzania kuwa huru si karibu. Wakati wa nchi watu kufaidika na madini si karibu. Wakati wa watu kufurahia mbuga zao na zikawapa rasilimali, zikawa rasilimali na kuleta mali kwa jamii si karibu. Wakati wa watoto kusoma chuo kikuu bila kulipishwa si karibu. Wanasema wao. Ila nakwambia sisi tunageuza, tunasema ni karibu. Tunasema Tanzania mpya inakuja. Sisi na wao ni vita ya maneno rohoni na vita ya mamlaka rohoni. Na mmoja lazima apoteze pambano, na wakupoteza ameshajulikana. Unaona hao jamaa wanasema wakati wa kujenga si karibu. Yani maana yake maendeleo. Neno kujenga ni maendeleo. Hivyo unajua sehemu ambayo haina kitu inaitwa ukiwa, inaitwa jangwa. Kwa wakati wa kujenga, maana nyingine hapa ni kwamba maendeleo hayaji leo wala kesho. Upande watu hawasomi. Unakuta sehemu fulani watu hawasomi, wanafunzi wazao hawasomi. Labda watu wanatoka mikoani. Nikaa Tabora wakati fulani, mimi nimesoma Tabora Boys. Kuna shule kongwe ya serikali aliyosoma Nyerere, nilisoma ile mimi Tabora Boys. Watu tunatoka nje kuja kusoma pale. Mnaingia form 1 labda watoto 120 kutoka sehemu mbalimbali wenye vipaji maalum. Mzao wa Tabora kama yupo mmoja. Yaani shule iko kwao ila haumpati. Au ukimpata ametoka shule ya Tabora ila sio mtu wa Tabora. Ukienda kule sasa, ukienda hatua chache kutoka Tabora Boys kuna sehemu panaitwa Ng'ambo, ni sehemu ya kutembea kama dakika 5. Vimejaa vilabu vya pombe Ng'ambo kote huko panaitwa Ng'ambo. Pombe tu, vilabu vya pombe, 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 madanguro, pombe, nyumba za hovyo hovyo. Ndo Tabora hiyo. Umejaa umwinyi tu. Sasa wewe unaweza ukasema Tabora yani ni mji mkongwe, nini reli ilianza mapema. Kinachotokea ukienda Tabora kama hujui mambo kama haya, utakuwa unasema watu wa Tabora ni wazembe, ni wavivu. Hakuna mvivu, hakuna asiyetaka maendeleo. Kuna sheria zimeshatungwa ya kwamba wakati wa kujenga sio karibu, wakati wa watoto kusoma sio karibu, wakati wa watu kukaa kwenye ndoa, mtaa mzima ukija na mume wako unamwacha huko, ndoa inavunjikia hilo eneo, kwa sababu hakuna mwenye mme. Wote wanatoka, huyu anatoka na dera lake, huyu anatoka na dera lake. Iko mitaa Dar es Salaam ya hivi. Kila mtu ana dera pale. Wana watoto wanne, au kila mtu na baba yake. Huyu naye ana watatu, kila mtu na baba yake. Huo mtaa ukihamia wewe mwenye ndoa na wewe ngumi zinaanza na mume wako. Unafikiri tu ni bahati mbaya? Hamna, ni sheria. Kuna wataalamu wameshasema kitu rohoni, na sisi tunasema kitu rohoni ya kwamba Tanzania mpya inakuja. Na sisi tunasema wakati wa Tanzania kuendeshwa na watu wasio na huruma umeisha. Tanzania mpya inatokea, kwenye uchumi inatokea, kwenye siasa inatokea, uamsho unatokea, makanisa madogo madogo mwisho mwaka huu. Kila kitu kinageuka kwa jina la Yesu. Mambo ya watumishi wa Mungu kuanguka kwenye zinaa, uasherati, kurudi nyuma ni mwisho, ni mwaka huu kwa jina la Yesu. Mambo ya watumishi wa Mungu kutopasua kwenda kimataifa, mwisho mwaka huu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanasema rohoni, tusiposema na sisi basi yale waliosema wao ndio yanakuwa yanaendesha nchi. Kwa hiyo wanasema wakati wa kujenga nyumba si karibu, wakati wa maendeleo sio karibu, wakati wa mambo ya mafanikio sio karibu. Mji huu ni sufuria.
na sisi ni nyama. Sisi ndo tunaamua wapakue nini. Neno maana ya mji ni sufuria, sisi ni nyama. Unaelewa maana yake? Yaani kwamba sufuria kazi yake inapika, alafu nyama ndo chakula, na wao kama nyama wanapitisha vitu ambavyo vinazuia mji. Kwa hiyo maana yake kuna watu wameshasema Tanzania ni sufuria, sisi kijani mfano ni nyama. Sisi ndo tunaamua. Wembe ni ule ule. Mwaka huu tunavunja wembe, tunavunja kila kitu. Haiendelei kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anyolewi mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kuna watu wameshajiweka wao ndo nyama, ndo wanaamua leo tuwaletee supu, kesho tuwaletee roast. Si ni nyama? Nyama inapikwa mapishi mbalimbali, supu, roast. Hawamui tuwaletee makongoro. Hawamui tuwaletee choma. Hawamui tuwaletee nini tena. Kwa hiyo wao ndo wanaamua. Wameshajiweka mahali pa kuwa chakula. Wao ndo product inayoletwa kwa watu badala ya mapenzi ya Mungu. Mji huu ni sufuria, sisi ni nyama. Kila sufuria, nchi yetu itapika vitu vinavyoeleweka kuanzia sasa. Itapika magenius, itapika mitume wa kweli, itapika manabii wa kweli, itapika wachungaji wa kweli, itapika wainjilisti wa viwango, itapika walimu bora kama Mwakasege na zaidi. Nchi hii itapika mawaziri wa cha Mungu. Nchi hii itapika madiwani na wabunge wasiotoa rushwa wala wasiokuwa washirikina. Nchi hii Ikulu itakaliwa na mtu asiyeamini kwenye kafara na uchawi. Kwa hiyo lazima na sisi tuamue sufuria linapitisha nini. Na nyama zote zilizokuwa zinapikwa kabla tunazitia moto kwenye hii wiki. Na tunapitisha nyama kutoka kwenye kiti cha Bwana, nyama kutoka kwenye moyo wa Mungu, katika jina la Yesu. Mstari wa 4, twende kazi. Basi huyo ni Mungu anatoa ushauri namna ya kushughulika na wapumbavu wachache wanaozuia nchi. Huwa tunafanya hivi. Mungu anatoa maelekezo. Haya ndio maelekezo ya milele. Basi toa unabii juu yao. Juu ya nani? Makuhani wa shetani. Toa unabii juu yao. Ukinyamaza wanaendelea kuwa hai. Ukisema kuna siku wataondoka tu, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huo mwisho unaweza usitokee leo. Unaweza ukatokea miaka 50 ijayo. Mtakuwa mmeshasota, nyie hampo, watoto mmewachia matatizo, wamesharithisha makuhani wengine wa kuwatesa watoto wako. Dawa ni moja, toa unabii juu yao. E mwanadamu, toa unabii. Dawa ni matamko ya kiungu yaliyoshikishwa, yaliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Yakitamkwa haya watu wanaanguka. Yakitamkwa haya watu wanapoteza udiwani. Yakitamkwa haya watu wanapoteza ubunge. Yakitamkwa haya watu wanapoteza urais. Haya maneno tunatoa ni kama mchezo, lakini rohoni wanajua nini tunawafanya. Na niliwaambia, nilinukuu maneno ya Mediar, tunafanya kitu kibaya sana. Twende jambo la 5. Ukianza kutoa unabii nini kinatokea? Mstari wa 5. Na hautoi unabii kwa unavyotaka. Ni Mungu aliyetukusanya hapa na roho wake yuko hapa kuhakikisha vitu vinatokea. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena Bwana nena Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo enyi nyumba ya Israeli, maana ninyi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Yaani maana yake kumbe hadi mioyo ya watu inaingiziwa vitu. Na sio kwamba yanaingia kutoka mbinguni. Kuna watu wanaingiza vitu vya hovyo kutoka kwenye kiwanda chao, kwenye masufuria yao. 6. Tuendelee. 6. Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu. Yaani maana yake kumbe kunaweza kuwa na watu wanaonekana wanatembea lakini rohoni wameuawa. Mmoja kati ya watu wenye hizo sifa ni Watanzania ise. Tanzania wanavumilia kila kitu. Yaani hata wafanyeje, hata umshike jichoni anakasirika, alafu anasema basi basi basi, sitaki matatizo mimi. Ni watu waliouawa. Nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Kuanzia muda huu kila Mtanzania kokote uliko rohoni na mwilini, amka, njoo kwa jina la Yesu. Namba 7. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewaraza. Kumbe hawa jamaa wanaraza watu. Wanaraza watu kiuchumi, wanaraza watu kihuduma, wanaraza makanisa, wanaraza ndoa, wanaraza waume za watu waache nyumba zao wakimbie. Moja kati ya teknolojia ya kipepo ni kuraza watu, kuwaraza watu ambao mmewaraza katikati yake. Hao ndio nyama hiyo na mji huu ndio sufuria, lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Mstari wa 8. Ninyi mmeuogopa upanga, Nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Sema fyeka. Sema tena fyeka. Sema tunawafyeka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Namba 9. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni, nami nitafanya hukumu kati yenu. Mstari wa 10, mtaanguka kwa upanga, nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi katika mpaka wa Tanzania, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Mungu atajulikana Tanzania 2025. Mungu atajulikana Tanzania 2025. 11. Mji huu, nchi ya Tanzania haitakuwa sufuria lao tena katika jina la Yesu. Wala wao hawatakuwa chakula chetu, hawatakuwa wanatuletea chochote, hawatakuwa nyama ndani yake. Tunazifuta nyama hizi zilizokuwepo tangu 61 mpaka 2024 katika jina la Yesu. 12. Nanyi mtajua kuwa yeye ni Bwana, kwa maana hamwendi katika amri zake wala hamkuzishika hukumu zake, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaowazunguka. Yaani maana yake watu wamejifanyia vyovyote ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. 13. Matokeo hii nataka uiangalie. Tukitoa unabii, tutakapokuwa tukiomba siku hizi 7 kuanzia leo mpaka Ijumaa, nini kitatokea? Nini kitakuwa kinatokea rohoni? Soma mwenyewe kwa sauti. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya, sema wafe. Sema tena wafe. Sema waliochelewesha taifa wafe. Sema waliokwamisha maendeleo ya nchi wafe. Wanaochezea rasilimali wafanyeje? Waliokwamisha taifa lisipige hatua, waliokwamisha mfumo wa elimu, waliokwamisha upande wa afya, katika jina la Yesu. Kila mmoja kwa jina lake, kuanzia mkubwa hadi mdogo, wafe. Unaona, alipokuwa akitoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Hiki ndio kitatokea mwaka wa 2025. Utawaona watu wanadondoka tu kama maparachichi yaliyooza. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, "Ee Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaya? Utawakomesha?" Ndiyo Bwana, wakomeshe kwa jina la Yesu. Koma kwa jina la Yesu. 14. Neno la Bwana likanijia kusema. Twende. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ndugu zako, naam ndugu zako, watu wa jamaa zako na nyumba yote ya Israeli, wote pia ndio hao ambao wenyeji wa Yerusalemu wamewaambia, jitengeni mbali na Bwana, nchi hii tumepewa sisi iwe miliki yetu. Kuna watu wamejimilikisha. Yeyote aliyejimilikisha Tanzania, kauli ya kikao hiki cha Bwana inasemaje? Na imekuwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilitaka uone kwamba kuna watu wanakahanga wenzao, kuna watu wanapitisha viwango vya maisha, hali za maisha katika mataifa, katika maeneo, katika mitaa na kadhalika. Tukiwaacha tukaendelea na ule wokovu wa sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, watakuja, tutajikuta tumeliwa nyama sisi, wakati Bwana hajakusudia watule. Dawa ni moja tu, tutawanyosha. Sema tutawanyosha. Sema tena tutawafyeka katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilitaka uone kwamba kuna uhalisia wa kitu kama hiki. Watu wamekaa rohoni wanapitisha mambo mwilini. Sasa nikakwambia makuhani wa giza ni watu wa namna gani? Nikakwambia kama watu wa aina 6 hivi. Wa kwanza ni wachawi. Kila mchawi mtoto, kila mchawi mwanamke, kila mchawi mwanaume, kila mchawi mzee, kila mchawi bibi, kila mchawi msomi na kila mchawi asiyejua hata kuhesabu na kuandika. Wote hawa si wa kuonea huruma, ni wa kufyeka. Maana anasema usimwache mchawi akaishi. Haya, ukiondoa wachawi, kuna wachawi waliopata uhalali wa kuishi kwa raha katikati ya jamii. Jina lao wanaitwa waganga. Waganga ni wachawi wenye vibali. Waganga ni wachawi wanaovaa nguo na kuanga mchana kweupe. Tofauti yao na wale wa usiku, wa usiku hawana vibali, wanasubiri mlale wafanye kazi. Hawa ni wachawi wale wale na vikaoni wanakwenda. Sema wao wamepandwa na kuzimu, wajitokeze kufanya matukio wazi wazi, wamtukuze shetani wazi wazi. Mtu atasema wanasaidia, hawasaidii, kwa sababu wataponya leo mgonjwa aliyerogwa mfano, lakini kesho atakuja mtu anayetaka kuchukua mme wa mtu, watamwezesha atachukua mme wa mtu. Je, hawa si wachawi? Ni Wachawi. Leo atakuja mtu ameibiwa kitu atasema muue mwizi wangu. Hawa tunawahitaji sasa. Huwezi ukasema ni watu wa maendeleo kwenye jamii. Hawa ni watu wa hovyo. Watu wa hovyo kweli kweli. Kwa hiyo kuna waganga. Watatu nilisema ni wanavyama wa vyama vya siri, secret societies, waabudu shetani. Kuna mtu anajijua kabisa, mimi ni Freemason, ni mwanamuziki Freemason, mwigizaji Freemason, mchungaji Freemason, paroko, hivyo kabisa, shehe, hivyo kabisa, wapo. Na tutakapoomba watapukutika kabla ya Oktoba 2025, na wajue kabisa wameuawa wapi. Tumewaua sisi kabisa, hatuwaachi, tunachinja wote, piga panga wote, kwa sababu mmeira nchi yetu, mmeikwamisha nchi yetu muda mrefu. Mnashaini wenyewe tu, sisi wengine ambao tunamcha Bwana tunaonekana kama tunataniana hapa mjini. Tutawafyeka ili tupenye. Kwa hiyo wapo mawakala, watu wako Freemasonry, Illuminati na vyama vingine vingi vingi, occultism nyingi, okatiki societies ziko nyingi. Watu wanatoa watu wanatoa nini, watu wanatoa mbuzi. Unaona siku hizi watu wanajinadi, tafuteni pesa, nini na jicho la tatu, mtu anakuwa. Jana nimeona kijana mmoja wa Chadema anaitwa Yeriko, ameweka kwenye peji yake kabisa, Yeriko Nyerere, kwenye peji yake amekalia kigoda, wanachinja mbuzi, wanamwagia damu miguuni na mkuki wamemkabidhi. Anasema mizimu ya kwetu imenituma sasa niende mjini kwenye siasa na kwenye uandishi wa vitabu. Kama ambavyo kuna watu wanatumwa na Roho Mtakatifu na watu wanatumwa na mizimu ya kwao. Sasa hawa ndo ambao watatukuta uwanja wa vita. Mizimu itaelewa kwamba kabla haijawepo tulikuwepo. Hawa. Kwa huyo mtu unamuona tu kwa nje kama ni ana dini kongwe, dini za zamani, dini za mababu. Huyo mtaalamu huyo. Kwa hiyo tuendelee kidogo tena. Kwa hiyo wapo watu kama hao wengi, sasa hivi imekuwa kawaida. Nilikuwa namuona kijana mmoja pia alijirekodi video, nilifuatilia, amekatwa mbuzi shingo, alafu anainywa damu yake, anasema tukitoka hapa alafu watu wengine mjini mtuone na hela, mtuombeombe hela. Hela zinahangaikiwa na waonesha sasa tunakopata hela. Amemkamata mbuzi kabisa, kamechinjwa katoto ka mbuzi, ameweka mdomo ananyonya damu mbichi. Sasa ni wewe tu ambaye utoaji hauko serious na utoaji, kwa sababu wachungaji wanaota vitambi. Ukiangalia picha yangu 2013 na hii unagundua nimekula sana. Ni sadaka. Basi inaonekana baba yangu na mama yangu nao wana kanisa. Ikiwa ni hivi, maana wazazi wangu ni wanene kuliko mimi. Inaonekana wazazi wangu nao wamefungua kanisa. Kwa najaribu kuona shetani siku hizi watu wametokewa na discourage utoaji kuliko wanavyofikiri. Lengo ni nini? Ni ili ninyi mbaki bila nguvu rohoni, wao watambe. Watu wana discourage ibada, ni ndefu, mna ibada ndefu, mnakaa sana kanisani kila siku kila siku kanisani kanisani. China mbona hawakai kanisani, wana maendeleo? Wewe unaongea hivi usiku, yeye anaingia saa 7, anatoka saa 11 asubuhi. Humo ndani alikuwa ana nyoka anaingia mdomoni, anatokea sehemu ya haja kubwa. Anarudia hilo zoezi masaa yote. Anatulia, anafanyiwa hivyo. Akitoka hela zimepatikana kesho. Alafu anakuambia unakaa sana ibadani. Siku hizi wana empower zile ibada fupi fupi za saa 12, saa 1:30 umerudi kwenu. Saa 12, saa 1. Kaangalia makanisa yote yaliyo hivyo hayana chochote, hata pepo halipuki. Unakuja mchawi, unasali na unarudi kwenu. Hata kama nje yana nembo ya kanisa la kiroho. Wanajaribu kuwa ibada. Haya, tuendelee kidogo tena. Kwa hiyo hawa watu wapo. Aina ya nne nilisema watu wanne ni watu gani? Watu wa matambiko, viongozi wa matambiko viongozi wa matambiko na mila. Wale unasikia yani kwa mfano kwenye ukoo huu aliyerithi kile kigoda cha babu na anakuwa anaongoza matambiko ni baba mdogo fulani. Huyo baba mdogo fulani wewe mchukulie kawaida, sio mwenzio. Huyo mtu anaongea na shetani. Huyo mtu ndo anaamua msome msipate elimu, msome msipate kazi, muolewe ndoa zivunjike, muumwe wote matumbo, wote pressure, wote kisukari. Huyo wakala wa shetani, ingawa ni ndugu.
Sasa ukiangalia sana undugu na usiombe tukawafumua fumu, unakufa. Wanaendelea kutawala, wanaendelea kuamua. Hapa napoongea unaweza kukuta kuna mwingine anafahamu kabisa kwa bado vitu vinaendelea kama hivyo. Haya, ukiondoa hao, kuna wale wanaitwa viongozi wa jadi wa zamani, wanaitwa machifu. Machifu. Chifu wa nani? Chifu wa sehemu gani? Chifu wa nini? Na wanakuwa wanabadilishana kila mwaka, anapewa mkuki, mtu anakalishwa kwenye kiti, anavalishwa ngozi ya chui. Imekuwepo miaka 100 iliyopita utamaduni huo, miaka 200 utamaduni huo. Nyie mnasema tu ni mila tu, ni uongozi wa kiasili. Jidanganye. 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 Hao watu wameanzisha hiyo mifumo ina damu nyingi nyuma yake. Zamani watu walikuwa wanazikwa wafalme, mfalme anazikwa na mtu. Anakufa mfalme ila azikwi peke yake, anachukuliwa na mtumwa wake mmoja anazikwa naye hai. Mambo ya hovyo kweli kweli. Kwa hiyo hao watu kama wapo wote hao wanaoitwa machifu, tutapiga rohoni, tutawavunja vunja vibaya sana. Hakuna huruma. Na mahali popote ambako Mungu wa mbinguni amefukuzwa wao, huwa anainuliwa hawa watu. Wanapata uzito, wanavuma, wanatambuliwa. Nafikiri mmenielewa vizuri. Sasa tutawapasua kwa maana wao ndio tumaini lao. Tukiwapasua vizuri, basi tumewanyang'anya wale wenye tonge mdomoni. Sema haleluya. Sema tayari tumewanyang'anya. Haya, ukiondoa hao, nilikwambia watu gani tena kama unakumbuka? Nilikwambia kuna watu ni au makuhani wengine wa shetani. Kuna watu wako serikalini ila ni makuhani wa shetani. Ana nafasi kabisa, labda ni mshauri wa mbunge, msaidizi wa mbunge, ila sio mtu wa kawaida, ni mchawi. Mshauri labda bungeni, mshauri Ikulu, ila sio mtu wa kawaida. Nakwambia wapo, na Biblia inasema wapo. Sasa mimi nazungumzia Biblia sasa. Biblia inasema wapo. Matendo 13 kuanzia mstari wa 6 wa 9, kulikuwa na msaidizi wa liwali. Matendo sura ya 13 mstari wa 6. Naomba uwe makini na uwe na haraka wewe unaibadilisha maandiko. Matendo sura ya 13 mstari wa 6, kulikuwa na mtu anaitwa Sergio Paulo, ni liwali, lakini hapo hapo kuna kashauri kake kamoja kamekaa pale tu, kanampaga ushauri kabisa, nchi inaendeshwa na mawazo yake, kanaitwa Elima. Kamekaa pale, kwanza ni mchawi, cha pili huku uraiani anajifanya ni nabii. Kama ambavyo pia nchi, sehemu yote ambako kuna ujanja ujanja, utagundua wale wote ambao utumishi wao unatiliwa shaka wanapewa pewa vinafasi, wanatambuliwa tambuliwa. Nakwambia sasa, nakupa siri. Ukiona mahali watu wote ambao utumishi wao wa mchongo mchongo, uweze ukaona mke wake, uweze ukaelewa, anakuambia mimi sijali kama mtu ataokoka au ataokoka, mimi nachojali tu apate majibu. Ukiona hivi hamna kitu hapo. Nafikiri umenielewa ninachosema. Kwa kulikuwa na mtu anaitwa Bar Yesu, mchawi, nabii wa uongo, wakala wa kuzimu, ila ni mshauri wa kiongozi. Sasa Paulo alipofika pale kwenye ule mji, habari zikavuma kwamba nguvu za Mungu zinatembea, watu wanafunguliwa, miujiza inatokea. Sasa kiongozi wa serikali kama unavyojua, wanakujaga mkutanoni, wanakujaga makanisani, si unaelewa eh? Akasema hapana, hawa watu kama wametumiwa na Mungu namna hii kwenye mji wetu, basi naomba waje wanitembelee, nisikilize maneno ya Mungu kutoka kwao, kwa sababu si muda wa kuja ibadani mgumu, lakini walau wanihubirie. Alipofika ili aanze kushare habari za Yesu, maandiko yanasema yule jamaa akajaribu kwanza, naamini kwanza alijaribu kumzuia Paulo kwamba Paulo aumwe na tumbo hapa la kuharisha aache, au kichwa kianze kugonga airishe. Akashangaa kila silaha inayofanyika juu yake haifanikiwi. Akasema sasa Paulo huyu sitamweza, cha kufanya nimshambulie mhubiriwa. Akamshambuliaje mhubiriwa? Akamtia moyo wa kuiacha imani. Yaani kila utakapoleta neno la imani, kwa sababu kumbuka neno la Mungu linaitwa neno la imani kwenye Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10 inasema, kwa maana neno lile aliko mbinguni kusema nani atakayepanda kulileta, wala aliko kuzimu kusema nani atakayeshuka ili alifate. Nimesema Warumi ngapi ile? 13. Kuanzia mstari wa 8. Neno la Mungu linaitwa neno la imani. Aliko mbinguni wala aliko kuzimu kusema nani atakayelifuata.
Bali neno lile lipo karibu na mioyo yetu, neno lile la imani. Kwa neno la Mungu linaitwa neno la imani. Kwa hiyo Paulo alipokuwa akihubiri neno, alikuwa anafanyaje hapo? Anaipanda imani kwenye moyo wa Sergio Paulo. Sasa yule jamaa anachokifanya, anamroga kabla neno halijafika, anamroga, anamtia roho ya kuiacha imani, ili kila atakachohubiriwa kigonge mwamba. Kuna watu mnafikiri hawawezi kuokoka. Mpaka sasa tumeanza compromise, tunawaleta tu makanisani waje tu waonekane leo alisali hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwamba tukiwapasua hawa wanaowawezesha ni swala la muda, wasanii wanaokoka na wanadumu. Tukiwapasua wachawi wao ni swala la muda, wabunge hawatakuja kuhudhuria ibada na kuondoka, wataokoka. Mawaziri wataokoka. Uamsho hauwezi ukatokea wakati bado watu wa giza wanaweza kushikilia mioyo ya watu. Umenielewa? Tuendelee. Tuendelee mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao. Kwanza alishindana na akina Paulo, akaona hawawezi, akahamisha mashambulizi, akahamishia kwa mnyonge huyu ambaye hajaokolewa, bosi wake kazini. Akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Acha nikupe mfano hai. Mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima, siku ya kwanza anaripoti bungeni, ametoka kwenye uchaguzi 2020. Siku ya kwanza tu amefika bungeni, kuna kamama kako bungeni wakati huo, tangu enzi za Nyerere kaliingia kakiwa kabinti kadogo. Kako kule nikafanya kazi kabunge, kako bungeni. Wakati mzee anakwenda tu vile anaingia, kamesha kuwa mtu tangu enzi za Nyerere hadi wakati huo, unaelewa 2020. Ni tayari mtu mzima, mama mtu mzima. Akainuka akaanza kusema, wewe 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 uruhusiwi huku. Wewe wewe uruhusiwi huku. Akasema nani? Watu wanaangaliana wote, wabunge ni wengi, wote wanakuja. Nani sasa, nani sasa? Wote sasa, jamani, nani sasa? Akasema wewe mwenye suti ya blue. Aliyevaa suti ya blue wote akaangalia ni Gwajima. Wewe uruhusiwi. Watu wakamwambia Gwajima vipi? Akasema mimi tumeapishwa wote au kuna shida? Akasema sasa haunisikie nakuja kutoa nje. Kimbia mbio mbio mbio. Kuja. Kakadondoka hapa chini kwenye miguu yake hivi. Akachomoa pepo, akakafungua. Baadaye akamuuliza, baadaye ameshafungua, ameshakaa bungeni sasa amefunguliwa. Vipi? Nini shida? Ilikuwaje? Mbona ulinifukuza? Mbona unitamkia maneno ya kashfa? Huyu akasema sielewi. Ulipoanza kuingia tu hivi bungeni, kitu kikubwa kuliko nguvu yangu kikainuka ndani yangu. Kikaanza kuongea, siwezi kujizuia, nakisikia siwezi kujizuia, mdomo siwezi kufumba, kinaongea. Nikaona nguvu ya ajabu kinakimbia ili kuja kupambana na wewe, ndo ninakuja kuzinduka, unaniambia inuka. Kumbe kuna watu wameseti mtambo bungeni, umekaa ndani ya mtu. Mtu alipata ajira na akapata kazi ya kiroho pia juu kwa juu. Mzee akasema na kufyatua, na mwendo wa Mungu hauishii hapa. Hey, kila mahali falme za wanakondoo zitakwenda, na ndivyo itakavyokuwa. Kwa nataka uone kabisa kuna watu wanaweza kuwa mahali ni kabisa kiongozi, lakini ana jambo lake la kiroho. Kama tulivyoona wale kwa watu kwenye usimeona Ezekiel 11 nimeonyesha. Ukiangalia ni wakuu wa watu, Benaya, Pelatia mwana wa Benaya na nani yule? Na Yahazania. Ukiangalia kwa haraka ni viongozi wa kiserikali kabisa. Na katika yao nikamwona nani? Yahazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa nao ni wakuu wa watu. Yaani ukiangalia kanje ni viongozi kabisa, ni viongozi. Kama ni baraza la madiwani, nao ni madiwani katikati ya madiwani. Kama ni bungeni, nao ni wabunge kati ya wabunge. Shetani ni mjanja. Sisi warokore ndo tunaleta ujinga. Gwajima amemwacha Yesu, ameacha Injili, amekwenda kwenye siasa. Wenzako walishajua mapema na wakaenda. Waganga wako mle ndani. Kwa mfano kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Maji Marefu. Nafahamu Maji Marefu, Profesa Maji Marefu, mganga wa kienyeji. Alishinda kule Tanga, akaingia bungeni kwa kuchaguliwa na wananchi. Maji Marefu, mganga wa kienyeji, kashinda jimbo, kaja bungeni. Manake akija watu wote wanaomjua kwamba huyu jamaa ndo Maji Marefu, Maana yake wanachokifanya wote wanakuwa wanajiweka chini ya kivuli chake. Tulinde. Jiweka chini ya ubaba wa kiroho. Si kama unanielewa? Wote wanaojua kabisa huyu sio mchezo, ukimsema unaweza ukakauka. Kwa unaweza ukaelewa shetani ameanza kupeleka watu kwenye nafasi za uongozi muda mrefu. Ni waliookoka tu ndo wamejaa mdomo tu. Nakwambia safari wachungaji wanakwenda, mitume wanakwenda, manabii wanakwenda, wainjilisti wanakwenda, watu wa mbinguni wanakwenda kwenye nafasi za uongozi. 2025 utaona watu wa Mungu kila mahali. Alafu cha ajabu kitakachotokea ni kwamba kila kitakachotokea, nakwambia mapema, si unajua mimi ni nabii wa Bwana. Kitakachotokea ni kwamba makanisa yataungana. Kama ni mtu ambaye labda ni mchungaji anagombea au paroko anagombea, unashangaa makanisa yote ndio yanafanya kampeni. Na unaweza kufikiri ni jambo la kanisa, sio hivyo. Ni mwaka wa kanisa kutawala. It's the time for the body of Christ to rise. Hakuna cha udini hapo. Ni kwamba ni msimu wa Mungu, ni mbingu zishaamua ya kwamba tutawale juu ya wanadamu. Tunashinda kwa kishindo. Kila mahali udiwani wetu, ubunge wetu, kila mahali sisi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni Mungu ameshasema, yani hakuna wa kuzuia ili jambo lisitokee. Zamani kanisa lilikuwa linapigwa changa la macho, wao wanakwenda wachawi, waganga, viongozi wa ibada za mizimu wako kanisa. Ila sisi tunasema hivi, Baba, diwani uliyemkusudia mwaka huu, diwani wetu wa kata ya Goba, ambaye Baba anatoka kwako, unamjua wewe. Tunamuomba Baba, tunamuomba Yesu, leta diwani Baba, rakasheketeka pakatekata. Alafu sasa anagombea mtu mwenye jina la Kikristo ila kanisani hajawahi kwenda. Anaitwa James Peter mfano. Ila kanisani anakwenda Krismasi na Pasaka ili wasije wakashtuka kwamba ni mchawi. Anagombea mtu anaitwa dash dash, labda ni Muislamu kwa jina, ila ni mshirikina mpaka watu wote wanamjua. Alafu hao wawili ndo wanachuana. Kwa shetani anasema au mwachiane, wao wenyewe siku wanakutana kwenye kiringe. Sasa bros tuwadanganye danganye, lakini tukifika kule wewe jifanye kama yeyote atakayeshinda ni wa kwetu. Ila sio 2025. Narudia, sio 2025. Sio 2025. Kwa hiyo nilitaka uone kuna mambo kama haya. Lakini sio tu hao waliojichomeka kwenye nafasi za uongozi au washauri, watu wa karibu na viongozi wakuu. Pia wapo ambao wako uraiani, unamwona kwa nje ni kama mtu, ni kama kabinti ka kazi tu, si mfanyakazi mwenzako ofisini, kumbe yeye ndo kiti. Hujawahi kusikia mtu anaombewa, hasa wale wenye majini. Jini nasema achia kiti changu, mwache kiti wangu. Kiti wangu, eh? Mwae kusikia neno kiti? Ile neno kiti maana yake mimi shetani ninakaa, yani hiki ni kiti changu. Ukiangalia kwa haraka ni kama mtu, ila rohoni ni kiti. Maamuzi yote atakayofanya, vyote atakavyoamua, vyote atakavyofikiri sio yeye, ni mimi nafikiria kutokea kwa ndani yake. Kwa kuna mtu anaweza akawa anatembea ila ni kiti. Ni kiti cha enzi cha shetani. Unasikia mtu anasema hivi, kuanzia leo msihubiri kwenye mabasi. Mambo ya kuhubiri kwenye mabasi hapana. Ila huyo ni kiti. Tena sio kiti, kiti moto. Tuendelee sasa. Yaani kuna watu wa namna hiyo kabisa. Wapo, yani wewe unafikiri ni mtu, kumbe amekaa pale kwa ajili ya maslahi ya shetani 100 kwa 100. Mjumbe wenyewe mnasema tumechagua mwenyekiti wa kamati ya shule. Mmechagua mtaalamu ambaye ataamuru shule isifanikiwe au kila mwaka wafe wanafunzi kadhaa. Yaani kila mahali shetani ameshapenya. Sisi waliookoka ndo tumekaa kanisani sasa, tumejifungia. Tuhubirie injili, Yesu anarudi. Tuhubirie injili, Yesu anarudi. Tuhubiri injili jamani, uamsho wa mikutano. Mikutano. Shetani na Mungu mapambano yao ya mwisho yatapiganwa kwenye mifumo. Ndio maana Obadia 1:21 ikaja, na waokozi watatokea juu ya mlima Sayuni. Alafu hao waokozi watahukumu nyumba ya Esau. Esau na Yakobo ni wapinzani kwa mjibu wa Biblia kabisa. Tuanzie mstari wa 17, labda ndo utaelewa. Yakobo na Esau ni wapinzani, tena wameanza vita kuanzia tumboni kwa mama yao, zinapigwa.
Wakakuwa pamoja, ila ndo hivyo hivyo azi hivi. Sasa Yakobo na Esau wanawakilisha ufalme wa Mungu ni Yakobo, ufalme wa giza ni Esau au Edom. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. So unawajua wenye kuokoka ni akina nani? Nao utakuwa mtakatifu. Watu gani wa utakatifu? Mnawafahamu. Na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao, ila wasipofanya vita hawamiliki, ingawa Mungu alishataka wamiliki. 18. Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto. Sema haleluya. Tutakuwa nini? Na tayari tumeshakuwa moto 2025. Na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu. Kwani mabua yakikutana na moto nini kinatokea? Yanateketea. Mwaka huu tunateketeza kila cha kuzimu kwenye nchi. Nao watawaka kati yao, tutawawasha moto, tutawateketeza kabisa. Wala hata salia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa mwisho kwa waovu, mawakala wa shetani na raia wanaotegemea nguvu za shetani kwenye nchi, kwa kuwa Bwana amesema hayo. 19. Na watu wa Negebu wataumiliki mlima wa Esau, na watu wa Shefela watawamiliki Wafilisti. Sema Wafilisti. Mnawafikiri Wafilisti, mnawafahamu. Na wataimiliki konde la Efraim na konde la Samaria, na Benyamini atamiliki Gilead. 20. Na watu wa jeshi hili la wana wa Israeli waliotekwa. Kuna watu wa Mungu walikuwa wametekwa, walio kati ya Wakanani watamiliki mpaka Sarepta. Kumbe mwaka huu ni mwaka wa kanisa kumiliki, kanisa kutawala. Nao watu wa Yerusalemu waliotekwa waliomo Sefaradi wataimiliki miji ya Negebu. Alafu 21. Nao tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, kuhukumu mifumo ya kishetani, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Mwisho wa siku, mwisho wa 2025, Mungu atatawala kila mahali. Mbona amen ni ya watu waliokufa? Sema amen. Narudia, 2025 tutakapokuwa tukifanya tathmini ya mwaka, tutagundua Mungu amekamata kila mahali. Haleluya. Haya. Sasa nilitaka uone kitu kama hicho. Zapakatabalahate kaba. Sasa naomba tuzungumzie madhabahu zao. Hawa jamaa wana aina mbili za madhabahu na wao wana aina za madhabahu, tuseme aina kuu mbili, ila zimegawanyika vipande vipande. Wana madhabahu za ndani ya watu ambazo ndio umesikia, mwache kiti wangu, msimpe kazi, kiti wangu sitaki asome. Mtu anakiombewa, mapepo yanalipuka, hataki asome, huyu ni kiti wetu, hatutaki asome. Kazi yake ni kuwa kiti, hapaswi kuwa profesa, hapaswi kuwa dokta. Yeye tayari ana kazi duniani, tumeshamdesignia kazi ni kiti. Sasa kuna madhabahu za ndani ya hizo, nazo tunazipasua vipande. Kama walivamiwa tunazipasua vipande, kama walizibeba kwa hiari tunawanyonga na madhabahu zao. Sema amen. Kama ni kwa bahati mbaya walitupiwa, tunawafungua. Sema amen. Na kama si bahati mbaya, ni mtu kwa makusudi aliamua kuwa wakala wa shetani aliyevaa mwili, tunamfyeka. Maana maandiko yamesema tusiwaache wakaishi. Wakiishi watakwamisha maendeleo, wakiishi watakwamisha nchi. Wao wanajua wanachofanya, wewe ndo hujui, ila wao wanajua kazi zao. Sasa kuna madhabahu za ndani ya watu. Unakuta mtaa fulani kuna kichaa, alianza kuwa kichaa akiwa na nywele nzuri kama hivi, sasa hivi ana rasta. Rasta za rangi ya udongo. Mwaka wa 25 nyie mnasema ni kichaa tu huyu, yani da, yani huyu tangu tukiwa watoto mpaka sasa hivi nimeoa ni hivi, nilimkutaga hivi. Watu waliokaa muda mrefu kwenye maeneo wa vile sio vichaa wa kweli, wale ni madhabahu. Kama ambavyo watu wa usalama wa taifa wanaweza mtu akajifanya kichaa akapeleleza, na wale wa kuzimu nao wanafanya hivyo hivyo. Vichaa hamna, sio vichaa. Mtu kabisa, mtu amekuwa kichaa ya mtaa na aondoke huo mtaa, anachezea mle mpaka amezoeleka, watu wanakuwa wanamletea chakula, yani yeye ndo mnamuita, njoo uchukue. Yani kabisa muogopi, ameshakuwa mwanajamii. Yani unajua kabisa huyo sio kichaa, hiyo ni madhabahu. Viko vibinti vya kazi, sio vibinti vya kazi.
Viko vibibi mtaani, sio kikiona tu hivi ni kibibi kwa nje, ila hamna, ni madhabahu inayotembea. Sasa naomba nikuulize swali, ikiwa watu wa kuzimu wanaweza kutembea na madhabahu, wewe uliyeokoka unapaswa kuwaje? Ila ulivyo mjinga, ukitishiwa tu, baba anahitaji maombi, wamenitishia. Unahitaji maombi ya nini sasa? Madhabahu inayotembea inaomba msaada gani? Wawashe, toa upanga wako, fanya vita. Kwa kuna madhabahu za ndani ya watu. Kuna watu ni madhabahu zinazotembea wa kuzimu. Umenielewa? Kuna mtu akikuangalia hivi unaanza kuumwa tumbo au homa inakushika. Yaani anakuangalia tu hivi, hapo hapo kichwa kinaanza kugonga. Ana demonstrate power, anadhihirisha nguvu, anafunua nguvu. Ndio kama sisi tu wengine tulivyo pia. Mimi nikimwangalia mtu mwenye pepo au mtu hivi, we kilichoko ndani kinakuangalia. Pia kuna watu unaweza kukuta ni binti anasema yeye ni mdhaifu, yani kila kanyaga lazima alale na watumishi wa Mungu. Kila nikihamia kanisa fulani watumishi wananitaka. Ah, huyo ni madhabahu, mtu wa Mungu. Hiyo ni madhabahu inayoitwa Eliza. Inaitwa Fina. Inaitwa nani? Yaani ni madhabahu mtu. Kila mchungaji anashangaa, baada ya kumfungua mchungaji ndo anafunguliwa yeye. Anakuambia sio hapa pa kwanza. Wachungaji kila kanisa nilikopita wamelala na mimi. Hiyo ni madhabahu ina nguvu kuliko madhabahu aliyoikuta kwenye jengo. Kwa rafiki, usije ukafurahi ukasema kuna binti anajisogeza sogeza. Utakutana na madhabahu, utakumbatia transformer. Mimi nakwambia msije mkafikiri kila kinachong'aa ni dhahabu, ukafikiri umeopoa. Utakuwa umeoporewa. Mambo ya rohoni haya. Haya. Kwa kuna madhabahu ziko ndani ya watu, lakini pia kuna madhabahu za kwenye maeneo mengine nje ya watu. Kwa madhabahu za kishetani ziko kwenye makundi mawili tu makubwa: madhabahu ndani ya watu na madhabahu za nje ya watu. Za nje ya watu ziko maeneo yafuatayo. Moja, angani. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu za anga. Huko ndo wanakaa kina mkuu wa uweza wa anga. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili nasema, nanyi mlikuwa nasi tulikuwa kama hao tukifuata mkuu wa uweza wa anga. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mstari wa pili, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Kwa ulimwengu umewekewa kawaida, umewekewa taratibu, na hizo taratibu zinawekwa na walioko angani. Mtaa huu utaratibu ni ulevi, mtaa huu utaratibu ni madanguro, mtaa huu utaratibu ni watu hawasomi, mtaa huu utaratibu. Kwa hiyo kunakuwa na kawaida zinawekwa kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi au wana wasiokuwa wa Mungu. Kwa hiyo yule jamaa kazi yake anakaa hewani, ndo anayesababisha wimbo wa tarabu wa dakika 15 ambao wanawake wanacheza, wanafanya ucheze bure, ucheze bure. Alafu ukisema mahubiri anakuambia robo saa mahubiri 300,000. Ila wimbo wa tarabu wa robo saa pembe la ng'ombe bure. Bongo Flava watoto wa watu wamevaa vichupi bure. Napita tu watoto watu wako bichwa na mvinyo mkononi bure. Hawa kazi yao ni kumanage taarifa zote na vitu ambavyo watu wanasikia na kuangalia, ndo kazi yao. Hawa kuwa anga kumanage taarifa, propaganda za kuzimu. Kwa hiyo wana manage vyombo vya habari, radio, TV, magazeti. Ndio maana utashangaa ikipata ajali gari moja, ndio magazeti yote yanaandika 10 wafa Kilimanjaro, wakati kuna magari 100 yamefika salama, hayaandikwi. Si kama unaelewa? Kitu wanajaribu kuwasilisha kwa watu kwamba ajali ni kawaida. Wanajaribu kupandisha mbegu ya kuingiza mbegu kwenye moyo kwamba unaweza ukaanza safari na usifike salama. Kifo unatembea nacho. Yaani ndio mentality wanajaribu kuingiza kwa atakaosoma na kusikia. Kwa hiyo wewe unafikiri ni taarifa imeletwa, ukweli umeletwa, sio ukweli, ni ukweli wa uovu.
Vitu vya ajabu kabisa tu, matangazo ya kondom. Kuwa mwaminifu nini au tumia kondom. Lengo ni unasikia kondom inaonekana kama ni kujilinda. Tangazo inaonekana binti na kijana wanakurupushana chumbani, alafu anamwambia subiri. Anaingia kwenye pochi, anatoa, anamuonesha, oh. Alafu inaonekana nguo zimedondoka chini hapo. Unaelewa maana yake? Jamii wote waliotazama wameingiziwa roho ya uasherati na uzinaa. Hata ambaye hajawahi kutumia kondom atasema kumbe, ndio maana zile nguo ziko chini. Aha. Kwa hiyo hawa ndio wanao manage hivyo vitu. Hawa ndio wanaosambaza uongo pia kwenye vyombo vya habari. Yaani kwa mfano, corona iko kila mahali, ugonjwa umesambaa kila mahali, msitoke, kaeni ndani, ibada mfanye dakika 10, ila sokoni mkae siku nzima. Sio, umenielewa? Sokoni sawa, ila kanisani ibada ziwe fupi fupi. Kwa nini ibada fupi fupi? Tutawafyatua. Ibada zikiwa ndefu tunawarudishia. Kwa hiyo sasa wanaua kile chenye nguvu. Walifikiri corona ni kitu dhidi ya kanisa. Ndio maana walianza kusema makanisa yao yanasimamiwa yawe na ibada fupi. Au kabisa fungeni, kwani mkiombea nyumbani Mungu asikii. Lengo ni wanataka kuzuia walipokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina lake. Ila nakwambia hawataweza. Hawataweza. Jaribu kila kitu, hamtaweza. Hamtaweza. Hamwezi. Wakati wa kumsifu Mungu funga vitambaa mdomoni. Ametenda mema. Oh, vinaitwa barakoa. Ametenda mema. Hakuna hosana. Ni matusi ya kwamba Mungu amenyamazishwa, kanisa limenyamazishwa. Ndio maana ya yale mavitambaa. Jinga ujinga tu. Sasa asiyejua hizo ni propaganda ndio zinasambazwa na vyombo vya habari. Oh, wamesema kule, kule wamesema, kule wamesema, maiti zinazikwa usiku. Unauliza maiti zinazikwa usiku, mama yako amezikwa? Hamna. Mjomba wako amezikwa? Hamna. Sasa wanazikia wapi? Nani kazikwa? Sasa wote kama tujazikwa, nani amezikwa? Lakini walikuwa wanasema maiti zinazikwa usiku kimya kimya. Hizo zote ni propaganda za kuzimu. Anayesimamia ni mkuu wa uweza wa anga. Ana control habari zote, taarifa. Anahakikisha vitu vihovu vinakuwa fed. Sasa hivi mmeshaanza kuzoea, ndo anayesambaza kila uchafu. Baltazari na picha zake wanawake 400 aliolala nao. Kila mtu anataka kuona huyo Baltazari anafananaje. Baltazari na wanawake wake 400. Video zake ziko wapi? Si kama mnanielewa ninachosema. Nilikuja kuona hadi wachezaji wa mpira wanashangilia staili, wakasema kumbe ni staili ya huyo Baltazari. Tena alifunga goli nani Msuva, mechi ya Tanzania na Guinea. Akashangilia, sijui amefanya hivi mikono, sijui amefanya mikono hivi. Watu wakasema ameshangilia na staili ya Baltazari. Maana yake ameangalia hiyo picha Baltazari anamuingilia mtu na amefanya mikono hivi, na yeye kachukua staili kaja kushangilia nayo goli la ushindi la Tanzania. Nchi yote inaangalia. Kwa hiyo aliyeangalia picha za Baltazari anasema, Msuva kwa uwezo wa anga. Lakini jambo lingine, mbali ya kwamba wana control habari, wana control muda na majira. Muda na majira, kwamba kila kitu ambacho mbinguni kipo Mungu ameshakusudia Tanzania kitokee, wao ndo wana limit kisitokee. Kazi yao ni kulimit majira na muda wa Mungu usiwe halisi. Najuaje? Danieli sura ya 9 na sura ya 10. Danieli alijua kwa kusoma vitabu ya kwamba miaka ya utumwa imefanyaje? Imeisha, kama ambavyo na sisi tumesoma vitabu vya rohoni tukagundua mwaka huu ni mwaka wa mwisho wa Tanzania kukaa kwenye utumwa. Nimesoma kwenye vitabu vya rohoni katika maono yangu ya usiku, nikaona Tanzania ilipaswa kuwa huru miaka 13, 14 iliyopita. Ndio breakthrough ilipaswa ianzie hapo. Lakini usipofanya kitu mnabaki utumwani. Israeli walikuwa wanapaswa kukaa utumwani miaka 400 tu, walikaa 430 kwa sababu Musa hajatokea. Sisi ndo akina Musa wa nchi hii. Wote tunaofuatilia mfungo huu, Mungu ametutuma Tuitoe Tanzania kama mtu mmoja. Kwa hiyo sasa Daniel anakuja kuambiwa, nilipoleta majibu tangu siku ya kwanza ya kwamba sasa mnaweza mkaondoka, mkuu wa anga wa Uajemi akanizuia. Nitafutie yale maandiko. Mkuu wa Uajemi akanizuia, akanishikilia mimi malaika siku 21. Malaika wa Bwana akapigwa roba na kijamaa cha kuzimu kimoja. Sio vichovu sana, vinajiweza kwa sababu vimewahi kuwa kwanza, vimewahi kuishi mbinguni. Mungu akikufukuza kunyang'anya vipawa na karama. Ndio maana nabii anakuwa wa uongo ila nabii. Mtume anakuwa mtume ila wa uongo. Mchungaji mchungaji wa mshahara ila ni mchungaji, kipawa kipo. Akihubiri mpaka unatetemeka ila ni pesa mbele. Mwalimu akifungua vifungu lakini anavitumia kupindisha. Mwalimu wa uongo. Unanielewa? Ngapi ngapi Daniel? 10 13, 12 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ngapi? Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme. Sio mmoja, wako wengi, wako wengi, kwa sababu kulikuwa na mkuu wa Uajemi, kama umesoma vizuri kule juu, mkuu wa ufalme, alafu kuna wafalme. Mkuu wa Uajemi yule ni overseer, msimamizi mkuu, ndiye anayewasimamia wakuu wote wa nchi. Kule Uajemi ni Persia, kule ndo kuna Iraki, kuna Iran, kuna nchi zote zile za Mashariki ya Kati kule ziko kule. Kwa hiyo kila kanchi kana mkuu wake, ila na wao pia wana mkuu mmoja ambaye wanaripoti kwake, na yeye anaripoti kwa Lucifer. Kwa hata Tanzania kuna mkuu wa anga. Anajaribu kuaminisha watu kupiga kura na kutopiga kura yote ni sawa tu, mshindi anakuwa ameshachaguliwa, unapoteza muda. Sio mwaka huu, sio mwaka huu, sio mwaka huu. Mwaka huu tutapiga kura na zitahesabiwa, tutapiga kura na zitaamua nchi inakokwenda. Sio mwaka huu. Kwa hiyo wapo wanaitwa mkuu wa namna hiyo. Tuendelee kidogo tena nikuonesha. Kwa huyo wapo, kuna huyo mkuu anayewasimamia wote, lakini kuna mmoja mmoja anasimamia kipande chake, ni wafalme kadha wa kadha rohoni. Nje kuna wafalme wa viti, rohoni kuna wafalme wa kiroho. Umenielewa? Unanielewa? Kwa hiyo tutawapasua watu wanaosimamia madhabahu ya angani. Lakini pia madhabahu nyingine ya shetani ipo kwenye maji. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 11 utaona mambo ya ajabu. Ufunuo 12 mstari wa 11 taenda hadi wa 16 hapo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Tuendelee. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Mbingu inayosemwa hapa sio mbingu zote, ni mbingu ya Bwana, kwa sababu shetani cha fujo kivuruga ametupwa. Ila mbingu zilizobakia ya pili na ya tatu shetani yupo, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na nini? Bahari inawakilisha makusanyiko ya maji yote. Naomba nikupe siri. Ukiona bahari kwenye Biblia haimaanishi ni maji chumvi tu. Kila eneo lenye maji ni bahari rohoni. Kwa hiyo kuna wanaokaa kwenye maji ndo wanaitwa majini. Sema majini. Marine spirits. Umeelewa eh? Marine powers. Maroho ya kwenye maji. Na kila mahali ambako kuna ni pembezoni mwa maji kuna aina kadhaa za roho zipo. Ya kwanza ni roho za starehe. Sema starehe. Kama Dar es Salaam, angalia klabu zilivyojazana. Angalia umaraya, ushoga, urawiti, uchafu wa ngono. Hizo ni roho za kwenye maji ndo zinaachiliaga hayo. Angalia mabaa. Hey. Na akija mtu ambaye anawezeshwa na hizo nguvu, mabaya yanakuwa mengi. Sasa nikupe siri, kama unaweza kuchunguza kachunguze. Ndio maana tutawafyatua ili yeye akose pa kukaa. Nakwambia sasa, kwa sababu unaweza ukajua, yani ni vitu rahisi.
Kuna mmoja alikuja baa zilifungwa. Sisi kama mnakumbuka. Watu wakafikiri ni hali ya uchumi, sio uchumi mzee. Na akaja mwingine, zipo kila mtaa. Alafu cha ajabu makanisa ndio wanapiga kelele. Kuna kama unanielewa, kama mtu wa roho nasema naelewa. Aha. Kwa hiyo zile marine powers zinawawezesha watu hivyo. Hayo mambo ya unakuta wanawake mabinti wadogo wanavuta yale mashisha, bangi. Mioshi mikubwa kabisa, mashine za kuvuta, mtu anaweka mdomoni anapuliza. Ndio mambo ya kawaida sasa. Ila nakwambia muda si mrefu tutatafuta, tutaona. Kamari zimezagaa. Yote hayo ni marine powers. Roho za kwenye maji. Kwa hiyo tutakapokuwa naomba ndani ya siku hizi 7 tutapiga maji yote. Tunaanza kila mto, kila kisima. Tutapiga kila mahali. Tutahakikisha yani hawana pa kukaa na hawana pa kutua. Tutaweka malaika wakarie maji yote, wakae na panga zao, maserafi, wale makerubi wenye panga wakae pale na panga zao. Hakuna mtu kutua tena. Sema amen. Kwa hiyo tutapiga anga, tutapiga maji, tutapiga na kuna nchi kavu sasa. Za maji mmezielewa? Makusanyiko yote ya maji ndio yanakaa majini sasa. Alafu ukitoa kwenye maji kuna kwenye ardhi. Kwenye ardhi ziko kama 5 au 6 kabisa. Ardhi unaweza kusema ni ardhi tu general, ila kuna aina za madhabahu kama 5 au 6 za kishetani. Naomba nikutajie hapa. Kwenye ardhi, madhabahu za ardhi za kwanza ni viringe vya waganga. Viringe? Watu ambako wanafanyia kuagua kwa mganga, kwa mganga tetemeko, kwa mganga chubwa. Yani kila sehemu ambako kumejengwa kanyumba ka mganga sikamejengwa kwenye ardhi. Vinaitwa viringe vya uganga. Hizo zote ni madhabahu. Hiyo ni madhabahu ya kwanza iliyoko ardhini. Ya pili, viringe vya waganga. Ya pili ni nyumba za matambiko. Nyumba za matambiko. Nyumba za nini? Sema kwa sauti. Yaani iwe ni matambiko ya familia fulani tu imejitenga ikaendeleza ushirikina wakati wengine wote mmekataa ukoo mzima. Kawe ni ziko za ngazi ya familia, ziko za ngazi ya ukoo, ukoo mzima. Unakuta kila mwaka wanakwenda, wameamua kuenzi utamaduni. Au mtu mmoja mmoja akikwama mjini anakimbia haraka kijijini kwenda kufanya. Sasa kuna nyumba za matambiko, hizo zote nazo ni nini? Ni madhabahu. Kuna za ngazi ya familia, ngazi ya ukoo, na kuna hadi ngazi ya kijiji, kijiji kizima. Kila unatoka kijiji kile kuna mti mmoja, mbuyu mmoja au mti mmoja mkubwa wa zamani. Kila mtu akija anakwenda anamwaga damu pale au chakula au nini. Hiyo haimilikiwi na mtu. Hamjawahi kuona zile ambazo hazimilikiwi na yeyote? Yaani sio za ukoo fulani, sio za zile za vikono za ukoo. Kwa mfano kama kule kwetu kijijini tulikotoka sisi, unakuta ziko kwenye shamba la mtu. Kanyumba kamejengwa kanyasi labda kanini, wala unajua kabisa hapa ni kwa mtu. Lakini ukiondoa hiyo, hawa sasa kuna zile ambazo sio za nani, ni za eneo zima. Barabara kwa mfano nimeona kabisa kwenye taarifa za habari, barabara inataka kujengwa ya lami, alafu anakuambia kuna mti hapa au kuna kaburi la chifu wa zamani. Barabara inabidi ipindishwe, isinyoke, ilikwepe, iukwepe ule mti. Mkitaka kuhamisha inabidi muite wazee wote wapewe hela. Serikali inatoa hela yetu, inawapa wazee milioni, tunataka milioni 50. Hela yangu na mimi nimechangia wakati nanunua mswaki, wakati nanunua kiberiti, na mimi kwenye kila kitu unachonunua kuna kodi. Nataka nikwambie wewe unafikiri kwamba wewe ulipi kodi. Naomba unielewe, kila vocha unayonunua umelipa kodi. Najaribu kuinua awareness yako. Sukari unayotumia ndani kuna kodi. Kwa hiyo wewe ni mlipa kodi. Hela yako inachukuliwa ili kuwashawishi wachawi wakubali barabara ipite. Usipofanya hivyo, ukikata mti kesho unakuta umesimama. Tabora kule watu wamekata mti, wameng'oa mti na magreda, hey, chini. Kesho wanakuta umesimama kama ulivyokuwa. Mara tatu mara nne wakasema hamna, tutania tuendelee na ujenzi, wewe cha kufia nini?
Wazee wakaambia njoni tukae chini tuyajenge. Wazee walipopewa kazi, wakasema ule mti tuuhamishe kama ulivyo. Si barabara inapita hapa, tuoneshe mnakopita mnakotaka haya. Wakafanya uchawi, kesho akakuta umesimama nje ya barabara. Ninyi si mnaogopa kudhihirisha nguvu za Mungu waziwazi? Nyinyi wenzenu wanadhihirisha nguvu za shetani waziwazi. Leo niliweka ile clip ya yule kijana wa Chalinze bouncer. Piga push up. Haraka. Waziwazi. Wewe nguvu za Mungu unasema njoo nikuombea ofisini. Hamna. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, katikati ya soko. Soko linageuka ibada. Uamsho unatokea. Na ndivyo utakavyoanza kutenda baada ya mfungo huu. Kwa hiyo nilitaka uone kuna madhabahu za kwenye ardhi, ndio nasema nchi. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu, akijua kuwa wakati wake mchache tu. Kwa hiyo shetani ana makazi kwenye anga, ama shetani ana makazi kwenye nini? Kwenye makusanyiko ya maji yote yote, kila mahali penye maji. Zamani watu walikuwa wanasema hata kwenye mito fulani kuna nyoka fulani unamkuta, anasema usimguse, hana matatizo na mtu. Chota maji hana shida. Hamjawahi kusikia kitu kama hicho? Kule kwetu walikuwepo. Na wewe kusikia? Umewahi kuona kabisa? Watu wanaleta kuku, wanamwacha hapo amefungwa, amkuti. Na ukuti hata damu pia. Yani anamra kistaarabu. Haya mambo yapo tena, yako Tanzania hapa hapa. Sasa wewe unafikiri kwamba utandawazi ulipokuja ukiroho ukafa eti? Hamna, utandawazi umekuja kuwapumbaza ninyi msiwe serious na ukiroho ili mpigwe vizuri. Ukristo ulipokuja, kama watu walikuwa na madhabahu ya kichawi nyumbani, wanafikiri kuanzia sasa tunaanza kusali labda AIC au Moravian au TAG, tunahamia, ila madhabahu hajaigusa. Sasa wanaendelea na kuumwa pressure, ingawa anasali kanisa la wanaonena kwa lugha na pressure yake. Anaendelea na kisukari, shida ya macho, wote wana miwani mikubwa na wananena kwa lugha. Shetani ajali mpaka utakapochinja madhabahu ndo atakuachia. Kwa utakapoanza kuomba kesho, maana leo nahakikisha namaliza somo. Kesho nataka kila mtu usiwe na huruma. Chochote kilichobakizwa na baba yako na mama yako tunakifyeka. Yaani kesho ni maombi mwanzo mwisho. Kesho hakuna somo. Ni radi, ni ngurumo, ni moto, ni risasi, ni mapanga, ni marahika, ni kila kitu. Tunapiga mapigo ya mchanganyiko yani. Tunapiga kila style. Sema amen. Haya. Kwa mfano wangapi wamepita ile njia kwenda Posta? Njia kwenda Posta ukitokea nani, ukipita ukitoka pale Morocco. Morocco kwenda Posta. Kabla hujafika St. Peter kuna mbuyu mkubwa huko barabarani. Umesimama pale, ule mbuyu una kazi gani? Eh? Naam? Pale kuna mbuyu umekaa na kuuliza, tumekosa teknolojia ya kung'oa mbuyu katikati ya mji. Sasa hivi wanajishauri. Safari watapitisha kwa sababu ni muda wa Mungu. Utakatwa. Safari utakatwa. Hautakatwa na wao, tutaukata kwenye maombi, alafu wao watadai wameukata ili wapitishe barabara. Kwa ni miti ya kichawi ipo. Miti ya kikuani kabisa ipo. Sio, unanielewa ninachokisema? Ukiona kwenda Mwanza kuna eneo moja linaitwa, kabla hujakata kona ya kwenda Butimba, chuo cha Butimba cha ualimu. Hapa panaitwaje? Mkuyuni. Mkuyuni. Kuna mkuyu pale barabarani. Huko barabarani kabisa. Ndio maana panaitwa Mkuyuni. Ule mti huko tu. Hauna kazi. Ila huko tu hapo. Ila hakuna anayejua kwamba kwa nini upo. Eh? Na hapa kuna mbuyuni. Mbuyu bado upo. Mbuyu upo. Hapa katikati ya makutano hapa kuna mbuyu.
Utang'olewa wakati huu, watasingizia mwendo kasi, ila unang'oka. Na ninakuhakikishia kadri yanavyong'oka haya ndio maana yake wanadhoofika, wanadhoofika, wanadhoofika. Hawana namna ya kudivert. Divert mwendo kasi, barabara ya kudivertia mnayo. Safari tunang'oa sasa. Na kadri mibuyu inavyoanguka, mibuyu hewa inaanguka. Ya, nashukuru Mungu. Sasa wanalazimika kwa sababu si unajua wanapaswa watafute huruma za wananchi kwa kuonesha maendeleo. Kwa hiyo wanalazimika wakati. Mambo ya Mungu yamepangiliwa nyie. Kwa hiyo kuna nyumba za matambiko. Sasa nyumba za matambiko zinaweza zikawa maeneo kadhaa. Kwa mfano zile ambazo ni za general, achana zile za kifamilia zinakuwa kwenye ardhi ya familia fulani au ardhi ya ukoo fulani, kwa babu, kwa nani, au baba yako ndo amepewa ukuhani, anasimamia anako nyumbani ka kiringe. Tofauti na hapo zile sasa zile za jumla ambazo zina control labda kijiji, ina control mtaa, zenyewe zinaweza zikawa maeneo yafuatayo. Inaweza ikawa kwenye mapori. Ya mnaona pori, lakini ni pori la kijiji. Ni pori ambako hilo pori unaambiwa usiende, watu wamewahi kupotelea. Kuna nyoka huyo anameza watu, msiende. Ikishapita saa ngapi usipite. Yaani hiyo ni kwamba huyo nyoka alishaambiwa hivi, yeyote atakaye juu taratibu na akapita, kuleni ni sadaka. Kuna simba huwa anatokea, wala sio simba, ni shetani, ni roho la giza. Hata yale maeneo ambayo unasikia sijui simba katokea, sijui wanyama fulani wakali wameingia wamerarua watu, anatafutwa, kijiji kizima kinataharuki kumtafuta, huyo sio simba. Watu wanaojua wanachukuaga, wanakwenda kufanya matambiko, yule simba anapotea. Wangapi wamewahi kusikia maneno kama hayo? Umewahi kusikia kitu kama hicho kwamba simba akitokea au mnyama watu wanaitishwa wazee wa mila? Okay. Na ujaribu kuambia mambo ambayo wewe unayapuuza. Wewe si unajua kukemea pepo aliyeko ndani ya mtu. Amefanyaje? Tumbo linamuuma. Toka. Ni sisi hatutaki ale dagaa. Naongelea wakula dagaa ndio mnao kanisani, mapepo ya kula dagaa, ya kutokula dagaa na kutokunywa maziwa. Pepo wadogo wadogo hao. Yaani mimi nilishajua nguvu halisi za shetani haziko kwenye hivi pepo vya watu. Ndio maana mimi nina ujasiri wa kumwambia mtu wa kansa umepona, na akapona, kwa sababu mimi ninaelewa pepo kansa huyu aliyekuja hapa ana mbabe huku. Kama nilishawashinda wale, nikimfukuza hapa anatoka kwa unyenyekevu wote. Sio, nina shida ya allergies, naogopa mafuta, naogopa nini? Mimi namshika pua. Hey, acha bwana wewe. Unywe maziwa, anza kunywa. Yaani hakuna hata kuita Yesu. Yesu wa kazi gani kumuingiza kwenye kazi ndogo ndogo? Ukiangalia sasa, jamaa anatumiwa na Mungu, ana upako. Hamna cha upako, ni ufahamu. Kuanzia leo tukamnyanyasha shetani. Tukamtesa shetani. Haya, tuendelee kidogo tena. Alalalala. Kwa hiyo kwenye misitu, mapori, watu wana. Kwa hiyo tutakapokuwa tunashambulia, tutashambulia mapori, misitu yote, na wanyama wa kiroho, na makuhani waliojificha huko, na watu wasioonekana, watengeneza matukio walioko huko, nguvu zilizoko huko. Kwingine ni milimani, milimani, milimani. Unakuta kuna mlima fulani wa matambiko. Nimewahi kwenda sehemu inaitwa Same. Same kule. Same, nilipokwenda Same mwaka 2013, tulikwenda na wanafunzi wa chuo cha DIT, tulikwenda Same. Tulipokwenda Same tukashangaa kuna eneo wakati tunafanya ushuhudiaji tukaambiwa kuna mlima fulani ni mlima wa matambiko. Tulipofika kuna mahali unakuta kichwa kimeoza cha mbuzi kimeoza tayari. Kuna mahali unakuta damu mbichi, kuna mahali unakuta vitambaa vimefungwa vyeusi, cheusi, chekundu na cheupe. Kuna sehemu yani ni kila mtu anakuja anajipimia, anafanya shughuli yake ya kichawi. Tukafika hapo tukapafyatua. Tulikuwa tumehubiri kama siku mbili, watu hawaokoki wala mkutanoni hawaji. Tukapandisha huko sasa, tukaomba kama masaa matatu. Siku hiyo watu walijazana kila mahali, kila mikutano mitatu yote imejaa watu. Miujiza inatokea, wagonjwa wanapona, kwa sababu tulishawashinda kwenye kiringe. Tunakuja kuchukua wafungwa waliokuwa wamefungwa. Mnanielewa?
Haya, nisikilize sasa. Kwa hiyo kuna milimani, ndio maana maandiko yanasema kuna yule mwenye pepo, maandiko yanasema mapepo alikuwa anamkimbiza milimani. Eh? Yule mwenye jeshi, mapepo alikuwa anamkimbiza wapi? Milimani, anajikatakata kwa mawe. Ile kujikatakata ndo anatoa sadaka, anatoa damu. Anajikatakata kwa mawe, akijikatakata ni damu inatoka, damu ya mtu sadaka. Kwa hiyo anakaa milimani. Biblia inasema, kuna sehemu nyingine inasema akatokea watu wawili wanakaa kumbe madhabahu iko mlimani lakini imehamishiwa ndani ya watu kama vichaa. Na ukitaka kujua kabisa madhabahu inaweza kukaa ndani ya mtu, angalia yule mtu wa Biblia inasema pepo alipomtoka waliwaingia watu wangapi? Waliwaingia nguruwe 2000. Nguruwe 2000 walikufa kama utani. Lakini kama haitoshi, ile madhabahu kwa sababu Yesu ameitoa ndani ya mtu, hajaiharibu kama madhabahu inayo control eneo. Bado yale mashetani yalipohakikisha ameua nguruwe, yalikwenda kuingia raia. Raia wakaja, Biblia inasema wakaja mji mzima. Sio kwa wema, sio kushangilia muujiza, sio kufurahia mtu wao ambaye walikuwa wanamfunga kamba anazikata. Wamekuja kumfukuza Yesu. Ondoka kwenye mji. Yesu safari afukuzwi na watu, anafukuzwa na muunganiko wa mashetani amekuja katika miili ya watu. Kiwango cha juu cha utendaji wa shetani ni shetani akichukua mwili wa mtu. Madhabahu zikihamia kwenye eneo. Ndio maana kuna watu wanasema ninachunga kanisa mahali fulani, nafungua watu lakini hawaji. Mtu anapona ila arudi. Nikupe siri hapo ulichokosea, umefungua mtu, hujafungua eneo. Dawa ni kwamba achana na watu sasa. Tenga siku, tembea, omba usiku, vunja utaratibu, ua wote, piga panga wote, fyeka wanaosimamia hicho kilinge, vunja vunja kila kitu. Ukifanikiwa kuwashinda huo usiku saa 6 hadi saa 8 pale, ukawashinda, weka wiki nzima bila kupumua, hakuna kuacha siku. Piga wiki tu inatosha, wiki tu inatosha. Ukivunja madhabahu zao ukachinja wote, utashangaa unakuwa umekaa zako kanisani, mtu anakuja anasema nimekuja kuokoka, nimechoka na pombe. Utakuwa watu wanaokoka bila kuwahubiria. Watu wanaanza kuletana, mtu anakuja na wageni 6. Kawaida yani, nakupa siri, nawapa siri ninyi ambao mtakuwa wachungaji na wengine ni wachungaji tayari. Kanisa linakuwa kwa urahisi hivyo. Na biashara ziko hivyo hivyo, hata biashara ni hivyo hivyo. Hata biashara ni hivyo hivyo. Eneo watu sio uuzi. Hakuna, usije ukasema ni kwa sababu eneo lokali liko ndani ndani. Hakuna sehemu ndani ndani, kila sehemu kuna watu. Ni ndani ndani rohoni. Ukishinda rohoni panakuwa karibu. Watu wanapaona, watu wanalifuata duka lako, watu wanafuata frame yako. Ndio maana vita ya kiroho ni ya lazima kama unataka kumiliki. Kama unanielewa unasema amen. Haya. Tuendelee kidogo. Madhabahu zingine za ardhini sasa. Nikwambia madhabahu za ardhini, ya kwanza ni vilinge vya waganga, ya pili nyumba za matambiko ambazo ziko kwenye makazi ya watu, kwenye ardhi ya mtu fulani. Lakini pia kuna zile zilizoko misituni za control maeneo. Kwa mfano kijiji kizima kina msitu wake fulani. Hivyo forest. Waliosoma Okonkwo, Things Fall Apart, kulikuwa na hivyo forest. Milimani kama tulivyoona wakati ule wa wale pepo. Umeona hii hapo? Hii hapo Marko 5 umeiona. Kuna madhabahu zilizoko milimani. Lakini pia kuna madhabahu sasa ambazo wengine hawazidhani, zinaitwa mahekalu ya waabudu shetani. Mahekalu ya waabudu shetani. Kuna sehemu unafikiri ni kanisa, ila aliyelijenga anajua kabisa mimi sio nabii. Watu wanaamini nabii, ila mimi ni nabii wa uongo. Anajijua kabisa ni nabii wa uongo, ni mchungaji wa mshahara. Yaani anajua kabisa mambo ya mbinguni siendi, mimi ni wa motoni, nilishauza nafsi yangu kuzimu, ila naye ana kanisa. Sasa ni kwamba nyinyi mkishambulia mahekalu ya shetani, mnashambulia lile la posta la Freemason. Naelekeza mishale pale posta karibu na benki kuu, Freemason Hall, hanguka. Kuna makanisa mchungaji anajijua, mimi sio mtumishi na kwenda motoni, mimi ni wakala wa shetani, ni mnywa damu. Kanisani kwangu lazima wafe watu hata watatu kwa mwaka, ila wanakufa kwa namna tofauti. Mmoja wakati amekwenda Amekwenda Moshi kuwasalimia wazazi, anaugua anakufa, kanisa linatangaziwa. Mwingine alikuwa anaogelea, anaanguka kwenye maji, anapiga kisogo. Mwingine yani matokeo yakitokea unaona kabisa tu ni ya kibinadamu na maelezo, ila kuhani wa shetani anafahamu hapa kanisani nimetoa kafara tatu tayari. Au anasambaza roho za uzinzi na utoaji wa mimba. Mabinti warau 10 wanatoa mimba, 20, 30, 50 wanatoa mimba. Ndio maana mimi nakwambia hivi, usiniambie kuhusu mhubiri yeyote unayemjua, unayemwamini, unayempenda, asiyesisitiza utakatifu, asiyesisitiza watu kujitunza, ambaye nitaendelea kumuita wa Mungu hivi hivi. Yaani huko mbele za watu sitaki ugomvi na watu, si unajua? Ile sitaki ugomvi na watu. Ila rohoni amniambii kitu, kwa sababu kama watu wake watakuwa wanatoa mimba alafu wanakuja kuleta hela kanisani, kuna nini hapo? Mabinti sasa si wazinzi, vijana wazinzi. Kijana anapachika mimba anamwambia toa. Binti anashika mimba anatoa, ila ni dai hadi akosi ibada. Utasema nini? Hiyo madhabahu inatengeneza nini? Kwa sababu anashika mimba leo anatoa, anaendelea na uzinzi, aache, alafu unasema ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Mimi nawaangalia, nawachora ninyi washirika mnawaamini kila kitu. Kuna mambo yanaendelea sirini ya ajabu. Wewe unashangaa watu wanapenya, watu wana makusanyiko, watu wana nini? Kuna siri. Haya. Kusanyiko lote ambalo watu hawaokoki na kuacha dhambi, watu shuhuda sio mabadiliko na kutoka dhambini. I tell you, unapoteza muda tu. Hapo hakuna Mungu. Tuache tu mbwembwe nyingine hizi na kutaniana ambako tunataniana tu. Kwa kuna maeneo ni mahekalu ya waabudu shetani, temples of darkness. Hivi umewahi kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema najua mahali pale uketipo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Ufunuo ngapi? Inaonekana ni kama kanisa. Mbili ngapi? 2:13 Ufunuo. Ukiangalia kwa nje ni kanisa, ibada zinaendelea, lakini shetani ana kiti chake, anafyeka watu. Shetani anafanya vitu, shetani anapitisha maisha ya dhambi, uovu, uchafu. Soma hapo Ufunuo 2:13. Kuna maeneo yapo hivyo. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi, nawe walishika sana jina langu. Kuna mrokole yuko pale, kuna watu kidogo wako serious kadhaa, ila kiujumla ukiangalia kila kitu ni shetani mtupu. Wala ukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyefanyaje? Aliyeuawa katikati yenu. Kwa hiyo shetani anachokifanya, kila anayejaribu kuinuka kiroho anauawa kiroho, anajaribu kuinuka kiuchumi na anamcha Bwana anauawa. Mimi nawaambia vita hii ni kubwa, na lakini matokeo yanajulikana, tunashinda sisi. Amen. Haya, kingine ni vyumba vya siri vya waabudu shetani majumbani mwao. Vyumba vya siri. Kwenye Biblia nafikiri kuna neno kabisa, kuna Biblia inasema vyumba vya siri, neno kabisa kwenye Biblia. Kwenye usomaji wangu wa Biblia nimewahi kuona neno vyumba vya siri, hidden rooms, vyumba vya siri au chumba cha siri. Vipo kabisa, vyumba vya siri vipo kwenye Biblia na vipo. Mtu unakuta amejenga nyumba anakuambia hiki chumba msifungue kabisa, msije mkafungue hiki chumba. Kila anafungua chumba anakuta. Kuna kesi moja niliwahi kuiona, mtu mmoja alikuwa maskini, hali mbaya ya maisha, ana ndugu zake anakaa nao wako, akachoka akasema mimi nakwenda kufanya maamuzi magumu ya kufanyaje, ya kutafuta mali. Akaenda, alipokwenda wakampa sharti kwamba, wakamwambia kama una uwezo ututhibitishie kwamba utageuka nyuma. Ukigeuka unakuwa kichaa, usipofanya maamuzi umekwisha, utakuwa kichaa. Alipokwenda, nenda nenda nenda, ukifika kwenye hicho kichaka ingia, utamkuta mbuzi, chinja huyo mbuzi. Alipofika akamkuta mbuzi, mbuzi mwenyewe mama yake mzazi. Sasa kwa sababu ameambiwa akigeuka asimue anakuwa kichaa yeye. Kasipiga hesabu hapa, da, hela nakosa na kichaa napata. Ah, hamna. Akafanya maamuzi magumu, akamchinja mama yake kule kichakani.
Akarudi. Aliporudi amefika nyumbani, jini akamtokea akiwa na mama yake, akamwambia nimemleta mama yako, hiki chumba asiingie mtu, weka mama yako muda. Utakuwa unamletea damdamu, mapumba nini, asiingie mtu. Usiku unaacha watu wamelala, unanyata, unakuja unaleta, unamlisha mama yako. Sasa watu siku moja sikasafiri, kama baada ya miaka 3 hapo, ndugu wote ameshawahamishia karibu na kwake, wanaishi kwa kaka, amezipata. Kaja usiku ameondoka, mtu mmoja akaingiwa na shauku na kiu ya kutaka kujua huwa kuna nini. Akapafungua. Amefungua hivi, kuta mama yupo zake tu humo ndani zezeta, alieleweki ila ni mama. Akapiga kelele, akazimia. Wengine wakasikia kelele wakaja, mama huyo, kama watatu wamezimia. Kuja kuzinduka, vitu vikaanza kuharibika sasa. Kiwanda kikawaka moto, gari zikaanza kupata ajali, mpaka anakuja kurudi kesho hana kitu, amebakiza ile nyumba peke yake, kila kitu kimeisha. Wanaodai madeni wamekuja kupiga nyumba mnada. Ndugu anaelezea kila kitu. Mama alikuwa ila haonekani sasa. Mama haonekani. Baada ya wale kushtuka, hayupo. Kesi, kila kitu. Imagine mama, mtu kapata mali. Kwa kuna madhabahu ambazo ziko kwenye vyumba vya watu. Ndio maana unaweza kushangaa mtu analalamika, watu gani? Majirani tumekuja kushtaki serikali za mtaa kwa sababu kanisa linapiga kelele. Kelele gani? Kila saa 11 linaamka kuomba maombi ya asubuhi. Na kila saa 12 jioni naomba mpaka saa 1 maombi ya jioni. Kwa hiyo wanatupigia kelele. Kama kuna mtu ana pressure je? Kama kuna mtu ana nini je? Wanajua. Wanajua mkianza kuomba vyumba vya siri kule mambo yatatokea. Yule nyoka anayepewa unga atakufa. Si kama mnanielewa. Sisi ni watu hatari, sema hatujijui. Sisi ni watu hatari. Yaani unaweza ukaua nyoka wote wa viringe vyote, unaweza ukaua kila kitu cha wachawi kwenye lile eneo. Sema tu wewe sasa ni unakaa kimya. Na kwa sababu unaomba, ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine anayekaa eneo lenye wachawi na waganga, ukimwombea na mapepo au mambo yake hayaendi, ukija kuweka mikono, hey, unasikia sisi ni wachawi, kwa nini anajifanya yeye mrokole sana? Sisi ndio wachawi wa mtaa wake. Nye, unajua kuona kitu kama hicho? Ndio nafikiri eti ni mapepo yanadanganya, anajifanya anaongea kama watu. Wewe hujui. Nilikuwa na maombi ya siku 30 2015 ya kuomba ili nichukue Tanzania, yani Mungu aniamini na Tanzania enzi hizo, miaka mingi 9 nyuma, miaka 10 almost. Aha. Ninaomba Bwana, nataka kupenya Tanzania, nataka kuwa mmoja kati ya watu. Kwa hiyo nikasema nafanya vita na wachawi, nafanyia makao makuu ya nchi. Wataitana, watajua, nawapa siku 30, wakiniua nijulikane sikuwa kitu. Ila nikiwashinda siku 30 hawajaniua, Tanzania itanikubali. Kwa nikawa tena nikalipia vipindi vya redio vya siku 30. Usiku napiga saa moja moja, piga saa moja moja, piga wachawi vibaya sana. Akija mtu anatoka eneo fulani, nikaanza kushangaa watu baadaye nasema kesho nitakuwa naona watu sehemu fulani, kanisa fulani, sina kanisa akatoe bisa haijazaliwa. Watu wanakuja, ukiweka mikono, nani amekwambia uje Dodoma? Kwani unavuruga makao makuu ya nchi? Nani? Sisi ni wachawi wa Ihumwa, hatupumui. Umeweka siku 30, nataka tufe. Yaani kila ukimgusa uchawi, wachawi wa eneo, wachawi. So mimi nilishajifunza practical. Yaani mimi sio wale warokole wa Pentecoste wale wanaosubiria pepo chumbani. Mimi nafahamu vita za rohoni. Wale ambao wanashirikiana kukamata mtu mmoja mwenye pepo, watu 10 wanashika mtu mmoja mwenye pepo, mwingine anamwekea kifuti shingoni, mwingine anamkanyaga miguu, watu 10. Hivi unajua mimi namna ninavyotoa pepo, unaweza kufikiri pepo labda ni wadogo wadogo na watoa, kwa sababu ni rahisi. Unaweza kufikiri kama pepo hivi au pepo wa mjini ni wastaarabu, ni wale wale, sema ni wanajua. Umeelewa? Ni kama hivi mgambo anapiga raia wa kawaida, ila akija komando anafanyaje? Anajisalimisha, anasema tena naomba nijifunge kabisa na pingu nipeleke. Ndugu zangu, let us grow in the spirit. Tufike mahali tuishi kama shetani hayupo.
Sasa unajuaje? Kwa kukua utakapozishinda hizi, kuanzia kwenye koo zenu, familia, wapi, kila mahali ukashinda, ndo unaanza kuwa na sauti hata ukupepo wadogo wadogo kwenye mwili wa mtu, sijui jini amemkalia mtoto atake asome, fyatua, sijui fyatua. Amen. Unanielewa? Haya, naomba nikusomee kitu tena. Kwa hiyo unafikiri madhabahu zao umezisikia? Kuna madhabahu za ndani ya watu na za nje ya watu. Nimekuambia wapi? Angani. Wapi? Majini. Makusanyiko yote ya maji, mito, maziwa, bahari. Hasa bahari si tuna moja hapa, bahari ya Hindi. Mito yote itaje kwa majina: Kagera, Malagarasi, Rukwa, mto Rukwa, mto wa sijui nani, mito yote msaidiane kuiorodhesha kwenye maombi, tutaifyatua. Mtu anashika prayer point ya mito tu. Pasua, pasua vibaya sana. Kesho mambo yanaanza. Na sasa sisi tunawatangazia kwenye ulimwengu wa roho wajitahidi. Maana sisi tukaonekana tunawaonea. Sisi hatutaki kupiga mtu bila kujiandaa. Sisi ni kama Marekani, tunakutahadharisha kwanza ili tukikupiga tukupige vizuri. Hatukupigi kimya kimya. Haya, tuangalie sadaka zao. Tumeona madhabahu zao, eh? Ha? Ha? Sadaka zao cha kwanza ni damu za wanyama. Damu za wanyama, sadaka za hawa makuhani wa giza. Damu za wanyama. Ndio maana utaona mganga anakuambia, akiwa ni mganga Rena, mganga wa viwango vya chini, anakuambia njoo na kuku mweupe. Njoo na kuku wa blue. Njoo na kuku wa kijani. Njoo na kuku. Huyo ni Rena. Anayepiga katua kidogo anakuambia njoo na mbuzi au kondoo. Unanielewa eh? Kadri wanavyopanda au kiwango cha damu kinavyokuwa kikubwa, huyo kidogo mapepo yake au madhabahu yake inakaa nafuu. Wa juu kabisa kabla ya kufikia kwa watu ni ng'ombe. Unanielewa eh? Leta ng'ombe. Wengine anakuambia leta ng'ombe 7, leta ng'ombe 10, lakini ni ng'ombe. Ng'ombe mmoja na kuendelea. Kadri wanavyokuwa wengi, maana yake hiyo madhabahu kidogo inajikaza. Unanielewa sasa? Ukitoka ng'ombe tunaanza watu. Damu za watu. Utaambiwa toa mtoto labda wa kwanza au wa mwisho au mwenye akili kuliko ndugu zake wote. Watoto wa kuzaa. Utaambiwa toa mke au mme mwenzi. Utaambiwa toa baba au mama mzazi. Nakwambia uandike. Kwa tutakapokuwa tunawanyuka wale waliotoa watoto, waliotoa nani, tunawafilisi, tunafunga makampuni yao ya magari yaliyoko barabarani. Usije ukafikiri ni utani. Utashangaa mwaka huu ndio mwaka ambao magari mengi yataondoka barabarani. Makampuni ya mabasi ya kwenda mikoani yatafungwa mengi. Tutayafunga sisi. Tunaua nguvu ya damu zilizotumika. Kama alitoa mama, alitoa nani, alitoa mtoto, tunavunja. Alafu unashangaa limebaki tu jina. Aliwahi kuwepo kampuni fulani bwana. Ndo tayari tunavyoyafunga. Maana yake ukija kufika ule msimu wa Tanzania mpya, watu waliookoka watakuwa wanaona Efata Line, ABC Global Express. Na niseme tu kwa kweli nina malengo ya kumiliki mabasi ya abiria. Kabisa. Nasema kabisa waziwazi jamani, ili ikitokea msije mkasema alikuwa anasema mbona ni ghafla ameacha injili. Hamna, nataka kuendeleza injili mle masaa 8 ya kwenda Dodoma, injili ya masaa 8 mtu anaingia mle anachapwa. Toka hapa hadi Mtwara masaa 10 na ngapi, na ramba injili mwanzo mwisho kabisa, na mpango huo, na ni kwa ajili ya injili. Umepanda mle ndani kutoka kingamzi cha Azam tunakifunga na tunakuwekea Rabi TV njia nzima au TV yangu mwanzo mwisho, nauli pungufu, Yesu mwingi. Kabisa. Tumeshaamua wengine hatajenga mahoteli ila tutafanya vitu. Kama unanielewa sema amen. Haya, damu za wanyama, damu za watu nimekwambia, za watoto, aidha mtoto wa kwanza, mtoto wa mwisho, au mtoto yote mwenye akili kuliko wenzake, mwenye future kuliko wenzake.
Halafu cha kingine wanatoa, nimesema wanatoa za wenzi. Anaweza kama ni mwanamke anaambiwa toa mume wako, kama ni mwanaume toa mke, au anaweza kaambiwa atoe mzazi, baba au nani, au anaweza akaambiwa amtoe ndugu yake, kaka au dada kwenye familia ambaye ni kinara, nyota. Mnanielewa eh? Sadaka zao zingine ni nyama za watu. Nyama za watu. Sasa naomba, kwa sababu nimeshazungumzia madhabahu zao, nimezungumzia sadaka zao. Sasa hizi sadaka zina kazi. Sadaka kazi ya kwanza ni kuyapa uhalali maroho ya giza yanayowasaidia. Kuyapa uhalali. Yaani si unajua utaratibu wa Mungu alivyoumba dunia ni kwamba dunia inaendeshwa na watu. Ulimwengu wa roho ili uje duniani unapewa ruhusa na wanadamu walio duniani hapo. Ndio anatoa ruhusa. Watu wa giza wakiwa wengi kinzudi inakuwa ni mali ya shetani. Dar es Salaam wakiwepo waabudu shetani wengi, Dar es Salaam inamilikiwa na shetani. Kila kitu, vitu vitakavyotokea, tabia, mienendo, maisha ya watu yote kwa sababu ya waabudu shetani ni wengi. Sasa zile sadaka zina kazi. Kazi ya kwanza ni kumpa uhalali nani? Shetani au nguvu za giza na mifumo yake itawale maeneo. Kazi ya pili ni kuwafanikisha wahusika, kuwafanikisha. Kwanza nimesema kumpa shetani uhalali kutawala katikati ya wanadamu. Ya pili kuwafanikisha wahusika watoao hizo. Ndio maana unaona makafara yamekuwa mengi, magari yaanguke, watu si nini na nini. Kuna hadi mvua za kichawi zinatengenezwa, mafuriko ya kichawi. Tope linatoka sio kule kule Hanang linabeba watu. Tope la ajabu nabeba raia. Naomba niongeze ya nani. Tope lilibeba raia kule kule nani, halafu wakajengewa nyumba. Kama mmegundua. Nimekabidhiwa juzi. Raia binadamu upendo. Ni mabadilishano. Haleluya. Watu wanajaribu kutafuta empowerment, wabaki wasizolewe, ila kimbunga cha Bwana kimeshakuja kitawaezua. Kisurisuri kikija, wasio haki hawapo. Ndio maandiko yanavyosema hawapo. Na kwa kweli tunakiruhusu kisurisuri kipite, kipite Ikulu, kipite bungeni, kipite kila kata, kipite kila wizara, kipite mahakamani, kipite kila mahali. Kisurisuri cha Bwana pita kwa jina la Yesu. Tusiwaone. Peperuka, peperuka, peperuka kwa jina la Yesu. Kwa ni mambo ya ajabu yanaendelea. Kwa wana chakula chao sasa wa jamaa. Chakula chao ni damu na nyama. Hawa makuhani wa kuzimu. Kama ambavyo sisi tuna meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni alama ya kula mwili wa Yesu na damu. Na wao sasa wenyewe hawali kiroho, wanakula physically. Isaya 49:26. Wanaitwa walao, warao, wainywao damu, mwili, warao nyama yenu na kuinywa damu yenu. Isaya 49:26. Isaya 49:26. Na hao wanaokuonea nitawarisha nyama yao wenyewe. Sema waanze kulana wao kwa wao kwa jina la Yesu. Waliokaa kule nafasi za juu, waliokaa bungeni, waliokaa kwenye wizara yoyote, waliokaa kwenye ofisi za mkoa, waliokaa kwenye ofisi za wilaya, waliokaa kwenye ofisi za kata, waliokaa kwenye mitaa, waanze kulana wao kwa wao. Ndio, na hao wanaokuonea nitawarisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao. Kwa maana yake kabla walikuwa na kula za wenzao. Mungu akasema huu ujinga hauendelei. Wanapaswa sasa tunawanywesha damu zao. So wanapenda kula chakula chao nicho, tunawapa wao wajile. Na wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Kwa hiyo usije ukasahau, tutawanywesha damu zao. Usisahau. Kule juu, ile mamlaka ya juu tunakuwa tunasema ni waliokaa kule kwenye nafasi ya mwisho ya maamuzi. Tumie hilo neno waombaje. Tusitafute ugomvi na watu wa dunia hii wakatafuta sababu. So unawajua anatafuta pa kutokea. Bungeni we tamka tu, wizarani tamka tu. Kila wizara waliokaa, wanywao damu, walao nyama, pasua vipande vipande. Haya, tusome Zaburi 27:2 na Zaburi 14:4. Zaburi 27:2 na Zaburi 14:4. Najaribu kuconfirm tu kwamba watu wanakula nyama na damu. Watenda mabaya waliponikaribia ili wafanyeje? Kumbe kila mtenda mabaya ana chakula chake. Yaani kila mtu unaona anatenda mabaya kwenye nchi, sirini analishwa nyama kwa lazima. Ni wewe hujui tu, unasema mbona kama anacheka vizuri, tabasamu bomba. Ni mtu jamani. Jidanganye. Kila anayetenda mabaya purposely anamtumikia shetani, ameshaamua huwa chakula chao ni nyama. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Mwaka huu Tanzania wameanguka tayari. Wameanguka kwenye siasa, wameanguka kwenye uchumi, wameanguka kwenye masuala ya kiroho, hawana pa kushika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanakula nyama hawa jamaa. Zaburi 14:4. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkaa hawamwiti Bwana? Kumbe anaweza kuwa kanisani ila wanakula watu kama wanakula na wanamuita Bwana. Ni ajabu sana. Hawa ndo wachungaji, mitume, manabii, wachawi, Freemason, nani? Tutawapasua kweli kweli. Sema amen. Mimi nakwambia tukija kumaliza siku 64 ABC itavuma. Hey, tukija kumaliza Dar es Salaam tutakuwa ndogo. Tutaichukua Dar es Salaam kama tunachukua mtu mmoja. Utaona ukuaji wa ajabu wa kanisa. Utaona biashara za watu zikikua kwa namna ya ajabu sana. Sasa hawa watu wanaweza wakawara watu. Kwa mfano kwa mtu ana ile unasikia watu wanachukuliwa misukule, ni watu wanakwenda kuliwa nyama, watu wanachinjwa kabisa, wanaliwa. Ya pili ni kwamba mtu yuko hai anatembea, ila kiungo fulani kimeshaliwa, ndio unasikia ana shida ya figo, figo zimeferi. Wengi mnaosema figo zimeferi ni figo zimeliwa. Nakupa sasa, kwa sababu wao jamaa wanakula nyama. Kwa sababu najisikia kula moyo leo, anaula moyo wa mtu, naambiwa umevimba, kumbe amebadilisha moyo, sio una matundu. Wamekula kipande pale, ndio maana kuna tundu. Moyo una tundu. Leta wote, mtu anakuja na moyo una tundu, hawezi hata kutembea, wanashikilia. Akifika kwa wataalamu anaanza kukimbia, anapigishwa na push up. Tumesharudisha moyo. Au nyie hamuonagi? Najaribu kuambia watu wanaliwa wakiwa hai. Utumbo, mtu anasema na vidonda vya tumbo, utumbo umeanza kuliwa na watu. Figo zimeferi, sio nini? Hayo yote ukisikia viungo viungo. Shida ya macho, unaweza kukuta macho halisi yameliwa na watu fulani. Yaani kila ukikutana kesi inahusu viungo vya mwili wa mtu, uwaza wala nyama na wanywa damu. Ndio akili kujia. Inaweza kuwa ni mamizimu ya kwao yameanza kumla. Inaweza ikawa ni wachawi wa mtaani kwake au ofisini kwake wameanza kumla akiwa mzima mzima. Hivi unajua jina lingine la watu wa gizani wanaitwa ndege wa angani. Ndege wa angani. Kwenye kitabu cha Mithali kuna ile neno Biblia inazungumza laana ya mtu ambaye atamtukana baba au mama yake. Si Mithali 30 ngapi ile? Nafikiri kitu kama hicho, Mithali 30 ngapi? Inasema hivi, amtukanaye babaye au mamaye, ndege wa angani watakula jicho lake, watakula macho yake. Sasa moja kati ya majina nguvu za giza zinaitwa ndege wa angani. 30:17 Mithali. Mithali 30:17. Nataka kuambia kuna ndege wa angani. Hawa ndege wa angani sio malaika, ni mashetani. Yaani ukileta mchezo na mzazi kwa mujibu wa Biblia ni kwamba unashambuliwa na mashetani. Jicho la mtu amdhiakie babaye na kudharau kumtii mamaye. Kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai. Sasa kuna watu wanakula viungo.
Kuna viumbe vinakula viungo, vipo rohoni vinakula viungo. Unasikia pingili za mgongo umesagika, watu wamekula mifupa kadhaa mgongoni. Pingili zimesagika, nyonga imerika. Oh, naamini ni kweli. Leo nakwambia mambo ya rohoni ambayo unapaswa ubadilishe. Aros kapala bashketaba. Haya. Unasikia figo kuferi, hini, ugonjwa wa ini siku hizi umekuwa maarufu tena. Homa ya ini, hepatitis B, au mtu kuvimba hini, tumbo, unakuta tumbo kubwa hilo, ini limeferi. Mambo ya ajabu. Sukari unajua ni kongosho ile. Kongosho imeliwa. Sukari haichujwi. Pressure manake moyo na mishipa ya moyo na damu, kuna kitu kinacheza navyo. Matatizo ya moyo, vidonda visivyopona. Vidonda visivyopona hadi vile ambavyo unakuta mtu ana donda ndugu. Donda ndugu haliponi, donda haliponi, kila likikaribia linaanza upya. Hayo yote ni watu wanakula nyama, sasa itaponaje? Kidonda hakifungi, watu kila siku wanakuja wanabandua kipande wanakula. Kitafunga saa ngapi? Haya. Sasa wanapataje hizi nyama na nani na damu? Moja, kupitia ajali na umwagaji wa damu. Ajali. Tengeneza ajali yote ambayo itakatiza maisha ya watu na watu wafe. Tayari wamepata nyama, wamepata chakula. Ndio maana kati ya maombi tayaomba ndani ya siku 7 hizi tunafunga ajali kila wiki, kila siku, kila wiki, kila mwezi na mwaka mzima huu. Tunahakikisha hakuna ajali inatokea, na ikitokea labda mtu achubuke tu. Ila hatukubali mtu afe, hatukubali damu imwagike. Gari zima labda kuna mmoja tu kafa kwa mshtuko, sio damu imenywewa. Yaani tutahakikisha tunawabana kila kona, maana huu ni mwaka wa uchaguzi, ndio mwaka wa kumwaga damu. Tutawanyima damu. Kila mwezi tutakuwa tunakutana tena siku 3 walau za mwisho, tunawafungia, tunaufunga mwezi ujao damu isipatikane mpaka wakome. Tukiwanyima damu sisi tunatumia damu ya Yesu, tunawateka nyara. Ajali na umwagaji wa damu, utekaji na upotezaji wa watu. Unasikia fulani kapotea, vijana sijui wa chama fulani wamepotea, sio watu wamepotea. Ile kupoteza watu ni kuambia ni kwa sababu wale wa kupatikana kwa makafara au nini hawapo. Sasa inabidi wapoteze watu. Ndio maana mimi nikakwambia hamna takataka inaweza ikanipoteza mimi. Mimi niwe chakula cha wachawi? Nafanania unavyoniona. Miaka yote shetani hajanila nyama, hajanile sasa hivi. Nyama yangu ni chungu, damu yangu ya moto. Sema nawe, rudia maneno haya. Sema damu yangu ina sumu, nyama yangu hailiki, uhai wangu umefichwa pamoja na uhai wa Kristo ndani ya Mungu. Sio nakaa tu hapo nasema, unajua wakati naondoka hapa jioni baba, ni kama tulimchokoza shetani. Si bodaboda mmoja akatoka kusijulikana akatugonga nikapasuka uso. Watu wameanza kunywa damu yako asubuhi. Huu ujinga haupaswi kusemwa kwenye maisha yako. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema damu yangu haiwezi kudondoka kokote. Yaani wewe mpe shetani kinywaji. Si bora ungeitoa kwa mtu mmoja ambaye yuko mahututi hospitali apone. Yaani watu wakunywa damu kabisa, mtu wa Mungu. Haya maneno lazima uyashike kama unataka kutembea kwenye ushindi. Unataka uishi kama shetani amefariki. Kama unanielewa nasema amen. Haya. Alafu njia nyingine ya kukusanya damu ni mauaji kwenye jamii. Unasikia mme amchinja mke. Kote huko tunakwenda, yani tutahakikisha upumbavu mwingi haupo. Yaani tutaziba hadi hakuna mtu kuua mtoto wake, mtu kuua mzazi, sio alikuwa anagombania mali. Hizo ni sababu tu za juu, ila uhalisia wanataka damu. Yaani kila mali tunabana. Wivu wa kimapenzi. Warevi wawili walikuwa wanamgombania mama muuza.
Hamna, yani hamna mama Muza anayekufa, hakuna. Yani kila mahali tunawazibia. Uandike vizuri, kwa sababu hizo ndio prayer points zenyewe. Tutakapo kanyaga hapa, hamna, tunafunga ugomvi wa wafugaji na wanini na wakulima, hamna, hamna, yanaibuka haya mambo ya hivyo, ili ipatikane tu sababu ya damu kumwagika, hamna. Sijui Waislamu na Wakristo wamegombana, hamna, hamna. Yani kila kitu ambacho ni njia nyie kujipatia damu, hamna safari hii, hamna duniani na hamna mbinguni, kwa jina la Yesu. Funga. Yaani safari labda shetani atoe damu yake mwenyewe, na bahati mbaya haina soko kwenye ulimwengu wa walio hai, hawezi. Najaribu kuonesha ili uone namna ambavyo tuna kazi ndefu ya kufanya. Baada ya kusema hayo, nafikiri umeelewa sasa ukuhani wa kiungu na ukuhani wa kishetani. Lakini makuhani wa Mungu, makuhani wote wa shetani pia wanatawala vitu kwa kusemaje? Kwa kutamka. Tuliona wale wa Ezekiel 11 walikuwa wanasema watu hawa, na sisi mjuni sufuria, sisi ni nyama, tunawapangia watu waweje. Kwa hiyo lazima kuwe na matamko. Kwa hiyo pia tutafuta maneno yote, matamko ambayo tunaita ni sheria. Biblia inasema watungao maovu, kila kilichotungwa kwenye ngazi ya familia unayotoka, ukoo wenu umetungiwa watu wasisome, watu wazalie nyumbani, watu wajiue. Kuna familia zimetegewa kujiua kabisa, isipite miaka 10 hajafa mtu, hajajiua mtu. Aliyejinyonga, kuna aliyejichoma kisu, kuna aliyemeza dawa nyingi, ili mradi tu ajiue, asife kwa tarehe yake ya Mungu. Kuna masheria yametungwa rohoni ya namna hii. Naamini umenielewa. Naamini umeelewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watazamaji online na asante kwa ajili ya wote walioko hapa. Na sasa tunakwenda kutoa toleo yetu. Bwana, naomba uyapokee, uyakubali katika jina la Yesu. Kila atakayenyosha mkono kutoa, naomba ukumbuke familia anayotoka, ukumbuke ukoo anaotoka, ukumbuke nyumba ya baba yake, ukumbuke upande wa mama, ukumbuke wilaya, ukumbuke kijiji, mtaa, kijiji, kata, tarafa, ukumbuke wilaya anayotoka, ukumbuke mkoa anaotoka na ukumbuke kanda anayotoka. Na kubwa zaidi ulikumbuke Tanzania kama jambo kubwa ambalo limezaa yote haya katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana uimarishe ukuhani wake na uregeze vifungo vyote vya madhabahu zilizokuwa zinapambana naye, ili kesho anapozipiga azipige zote kama anampiga mtu mmoja katika jina la Yesu. Sadaka hizi zimepata kibali kwako kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua sadaka yako uliyeko hapa. Kila siku tutatoa. Siku 64 utapata wapi sadaka utajua mwenyewe. Hakuna siku hatutoi. Tunajizoeza. Ukifaulu kutoa hata kawe kahela kadogo, ndio hivyo Mungu amekujalia hako hako. Kila manake umefuta mambo ya kuwa na hela za msimu. Unaingia msimu wa muda wote hela unayo. So umefanikiwa kutoa siku 64, unawezaje? Above all power, above all kings, above all and all things, above all wisdom, and all the ways of man. Ah, unataka ufunguo? Ah, vyombo vipo? Wo. Haya, chukua sadaka yako alafu anza kunena kwa lugha. Chukua sadaka yako anza kunena kwa lugha wakati vyombo vinakuja. Ishike sadaka mkononi, wewe sema tu neno. Hata kama ni sadaka yako ya mwisho, hujui kesho utatoa nini, wewe kashika mkononi kama yule mwanamke mjane wa Sarepta. Alafu mwambie Bwana, hii hapa. Hii hapa Roho Mtakatifu. Hii hapa. Mimi sina akili nyingi wala hekima nyingi kwenye pesa kuliko wewe. Nina sadaka mkononi na hii nikitoa sijui natoa nini kesho na kesho kutwa na siku zilizobaki. Roho wa Bwana, hii hapa. Hii hapa. Hii sadaka inamwakilisha Dickson Kabigumila. Hii sadaka inamwakilisha Corneli na Domina wazazi wangu. Hii sadaka inawakilisha Zawadi hadi kwa Lilian ndugu zangu. Sadaka hii inawakilisha ukoo wote wa Kabigumila. Sadaka hii inawakilisha Kijiji tulichozaliwa, inawakilisha kata tuliozaliwa, wilaya tuliozaliwa, tarafa tuliozaliwa, mkoa wa Kagera, inawakilisha kanda ya ziwa ninakotoka. Sadaka hii inawakilisha Tanzania ninayoomba kwa ajili yake pamoja na kanisa lako ndani ya siku 64. Baba, tumetoa. Kabla hatujatoa vitu, kuna damu ya Yesu ilimwagika kabla ya msingi ya ulimwengu kuumbwa. Tumeiamsha ianze kufanya kazi kila mahali, tunaifufua kwenye ardhi zote ianze kufanya kazi. Lakini pia Bwana, tutakapokutolea, ninaomba maisha yetu yageuke. Aliye mgonjwa apone kimiujiza, aliyefungwa afunguliwe, asiye na kazi apate kazi, anayepitia hali ngumu ya kimaisha maisha yake yanyoke. Yeyote anayefuatilia ibada hii na amejiunganisha na siku hizi, huduma yake ina shida, huduma yake ipone. Sadaka yake inapotua kwenye madhabahu, inapotua kwenye simu, kwenye akaunti, jambo litokee kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakuomba Bwana, ambaye alikuwa amedhulumiwa haki zake zipatikane. Chochote ambacho kimekuwa ni machozi, anapotoa kwa imani, kwa sababu kutoa kunapaswa kuwa kwa imani. Kwa imani Abili alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini, Waebrania 11 mstari wa 5. Kwa imani, imani hii izae jambo katika jina la Yesu. Baba, nakuomba usikubali sadaka zetu, itangulie nguvu ya damu ya Yesu kwanza, na zikubaliwe sadaka hizi katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako weke hapa. Uketie enzini mwako, uketie enzini mwako, uketie enzini mwako, uketie enzini mwako, uketie enzini, uketie enzini. Mungu akubariki. Siku ya tatu imeisha. Kesho tunaanza kuomba. Kesho hakuna somo. Jumapili hakuna somo, Jumatatu hakuna somo. Ni tunaweka kwenye matendo biashara hii ya madhabahu. Si imeeleweka vizuri? Ha? Haya, asante. Mwende na neema ya Bwana. Asante. Kesho tunakutana mapema hapa 9:30 huo umefika, ikiwezekana anza kuomba mwenyewe. 10 kamili tunaanza wote. Naomba watu wa media tujitahidi, 10 kamili wachungaji wote mmeshaanza kuomba. Hakuna kupoteza dakika hata moja. Asanteni sana. Mungu awabariki.